Jets mada mada kumada beat lazima kaa ibada siniulize mbona nimenyanya.
I was saying, time and time again, and I think I've said it on this podcast. If I'm seeing a girl, she's allowed to have two men in her, three men in her life. Me, her dad,
Yeah.
Ai.
and her brother.
Amesema dada I know.
My dad.
Owen hata apendi wase wako na mabuda zake.
Nakaa kuna two brothers achague mmoja.
Achague moja, you always say that.
So kuna brother mmoja mwenye itabidi apendwi. Wewe siku unapenda that many men in your life.
Yeah, man, man. Kwani ni 50 Cent? Ah, Owen hajacheka.
Imagine dem anachukua advice ati kutoka mabro wake na ni younger than me.
Get out.
Bitch, fuck you and your brothers.
Chapa hao watoto viboko, slap, surely.
Hapana. Uzuri ni hao vijana wajui uongo natumia.
Walale.
Mi najua zote zenye wanatumia sahi, but zangu hawajui, hawajafika age yangu.
Ah shit, kumbe tumeanza.
Ah, kumbe tuko tumeanza.
Oh, kumbe tuna record.
Aya, aya, aya. Unajua mlishauza hii kitu juu ya aliuza, unanisikia vizuri. Sasa surely. Is that even better than KMU ilisema?
No.
Heri at least hiyo.
Yeah, see, mic testing 1 2 3.
Wanaweza dhani ni dry run. Wao ulitu snitch ati ishaanza.
Sasa ni bastard anachoma tu kila kitu.
Kashaanza. These idiots.
Nana intro si Joan ufanye mambo.
Okay.
Hatuja intro siku mob.
Okay, as you do the introduction, na introduce vizuri, acha nichukue hizo cocktails.
My good sis.
Zishakam, pause.
My good
Ilikuwa moja ni yangu na ni moja kubwa.
Pause.
sis Nyamita is leaving the building.
Kwanza leo ni episode 69.
That's what she said.
Ukisema kitu yote kubwa leo hakuna kusema pause.
Kitu kubwa.
Leo
Pause.
Bedha leo hakuna pause.
tuna embrace all sides.
No posing.
No
No
All
pausing.
pausing.
sizes.
Leo tuko na everyone
No posing.
Niliambiwa nacheka sana.
ndani.
What's up?
No pausing.
Uji password umesema ni boyfriend yako hapa.
Oh, password yake ni wena boyfi.
Lakini
Oh, screensaver.
Yeah, so yeah, you guys.
Mimi nilikuwa screensaver nikaanza kuchoma immediately the day after.
before hata tuanze, unakumbuka nikisa
Wewe amekuwa ki-act right for like a year plus, so you know, cheers to that.
nani yo?
Him.
Mwambie yeye ndo
Ule msa wako?
Yeah.
anatuharibia. Like as a nigga, yo, boyfriend wa Joan na Nyamita, unatuharibia si wote brother.
Big shout out. Wa nani?
Unafaa kwanza kushow your ass after 4 months unaanza tu kuwa asshole random like.
I'm setting standards. He has no asshole bone in his body.
Very fast.
Such a sweetheart. Yeah.
Kwanza unajua vile leo tunapiga episode 69, niliwaambia ati tutaleta vitu, tutaleta sijui hapo.
Is Nicole coming? Ha ha ha.
Vile tutaleta vitu ati kwa meza zinatumika. Naona Dagi aliniachia sellotape hapa.
Dildos. Dagin the only good person.
Sijui ni ya nini.
Na Benito.
Big shout out to Dagi.
Big shout out to Dagi na Benito.
Dagi glass come up.
Lakini mnataka kuchoma choma tu hapa saizi, hata tujafika mbali. 2 minutes huyu ameanza kuchoma.
Nani? Hapana, hapana, hapana.
Ama it's just evident.
Guy, oh.
Hujasikia kitu amesema.
Nita cancel tu hiyo something media, nitaacha ikue.
Oh shit, oh, tusema tayari taja tena.
Nitaacha ikue double media.
Oh, yeah.
Ati sisi ni walevi.
Studio yetu inatufanyia venye labels hufanyia wasanii guys.
Oh. No, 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 iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Wait.
Hapo alhamdulillah.
Oh my god, free us, free Sandwich Podcast.
Hey, majamaa, unajua by the guys, we've been recording sober so much.
Blessings on blessings.
Today, leo mkisikia di chaos imeanza, kumeanza kuchomeka mahali.
Imekuwa a while.
Mjue hata mimi nalewa and I never drink.
Jua
So y'all know it's about to go down.
ishaharibika. Na mimi sijakula, nimeamua tu
Sasa nikwambie,
Na nimeka
nikunywe bila kukula.
hiyo picha Joanna amepost yetu, hata sikujua wave zangu zinaonekana hivyo.
kukawia.
Oh my god, I thank you.
Manze, it looks so nice. That's such a nice photo.
I'm getting my haircut tomorrow. I feel a bit insecure right now just in a lineup, so
Wow. You look nice.
Yeah.
Don't worry about it. Don't worry about it, sweetheart.
thank you, thank you, thank you, baby girl. Thank you, thank you.
Bado ziko.
Okay, so guys, niko na nichape intro. So welcome to another episode of the Sandwich Podcast. Finally, episode 69. You guys have been crying for like 2 weeks now, but we're finally in the studio.
You guys have been asking.
You guys have been asking about, you know, but now we're here. Finally, you're going to get the content that you've been wanting. We decided not to have a guest because, you know, the OGs.
Sisi ni wanaume.
Cause fuck them, that's why.
No, because hii podcast
Not fuck them.
I would love to though.
Not literally.
ni yetu.
I would love to though.
Hamwezi kuwa mna look forward to episode ndo tulete mtu.
Hey, ati mnatuambia mtu, no. Ain't no fucking way.
Hamtatufunza how to run our podcast.
Never.
Kwanza tulifanya hivyo ndo tuwaonyeshe sisi ndo tuna run hii mtaa.
This is our shit.
Just know we are the ones.
Yeah.
Anyway, guys, on my left is,
The bad boy Owen, Pipe the Don Juan, Owen Hendricks, you know the fucking vibes you're out here.
and on my right
Iko huku nje.
Maliza hiyo bana.
is, ay, msee unataka kukufa.
Anyeke ndani.
Unatakaje kuumsa nataka kuchase Long Island.
Umse anataka anachase Long
Bro,
Iko na
Island na
do you
pombe, hii ni pombe.
KC.
remember how guys this Long Island ilitumaliza last time?
So my guys, leo kwanza mko na Black D, lakini leo ni blacker than the blackest.
Yeah, wish ningefaa
Clink, clink, baby.
Nini?
They say the blacker the berry, the sweeter
It's
So the
the juice.
Kongai.
juice.
Namtaka kishenzi, siwezi kumlose. Oh, for the youngins listening to us, that
Are you adding? I was doing clink, clink.
Oh, sorry.
was P, oh, at P Square.
So,
Guy, that was P Unit.
P Unit, big shout out to P Unit maze.
Isa guys, nimesema P Square juu nimekuwa
cheers.
Cheers.
nikiwatch Sugar.
Cheers to the beginning of the episode. Guys,
Tuna
Tuna cheers.
we are currently charging.
cheers.
Yeah. Tunataka cheers.
Watch, guys,
We are charging.
Yeah.
watch Sugar iko Netflix, ile Sugar ya Lupita, ile ya 209.
Ile ya kitambo. Mimi sijawatch.
Ile ya AIDS.
Ya AIDS, eh.
Bro, no, imagine, I don't even know why my mom used to refuse me to watch it.
You're the son my dad wanted.
Acha nikwambie nimewatch your shit.
Hey.
Shit, alafu Fuego akapost video fulani ya Antonio Soul yenye ina prove msa amekuwa useless kutoka ingie industry, bro.
Oh, jamaa. Kwani tuko born to hate ama leo tunaongelea 69?
Si kwa ubaya, si bond. Kwani hakuna
Si mlisema leo hakuna kupause. I
Oh, sawa.
kupose
also have a few things to get off my chest.
Hey.
juu haya sa kwa hiyo sugar, hiyo sugar ya 29.
Yeah.
But then, oh, it's okay, it's okay.
Wacha kwanza, pause tu kidogo. Maliza kuji intro.
Oh, sorry, entrance.
Yeah.
Oh, guy.
Oh.
What?
Oh, so mlikuwa mmesikia the darker the berry, the sweeter the juice. Nicha nadai kuambia, mimi nakaka void.
What the fuck?
Anyway, okay, so if you get it, if you don't get it, forget about it, man.
I swear to God, Kibz, kama ungekuwa una recording podcast.
Forget about it.
I mean, kama ungekuwa una edit, ungekuwa uli lose your place in this podcast like
Msee.
Sasa
Kitambo.
a whole year ago.
mngeleta nani kuni replace? Think about kwa
Blue.
God provides.
industry. Kwa industry mngeleta nani? Yes.
Sasa wangekuwa na fight na wewe hapa daily.
Buda, hata kama itabidi niuze, itabidi niuze kila siku ndo nifikie pesa niliuze.
Ungekuwa tu hivi.
So mmesema kuna kubip kupost na choma kwa nitauza streets na nitauza 50 bob.
Mwisho.
Mtaamini. But anyway, tuko na boy yetu pia hapa mbaya sana.
Yeah, unajua Gunna alidrop. And let me put this across that I was not hating on Gunna's album.
You actually sounded like a hater, bro. I'm not gonna lie.
Okay, let me tell you, I just tweeted, cool kids hawajaamka kutupostia screenshots Snapchat.
Born to hate.
I didn't say the music was bad.
Matt.
Was bad. Yeah.
Hashtag Matt Ndirangu.
Shout out to Matt.
Big shout out. Big shout out, big shout out.
So Gunna's album dropped, so now we are pushing P.
Pushing P.
Yes, pushing P.
P for pops.
No, kill that shit. Ua.
And I'm wearing a 25K jacket featuring Lil Baby.
Naniuliza oe ni opinion nini? Hii yako big shout
Little baby! That's my favorite song.
P
out.
That's a nice one.
Hii yako ni zile doir.
means P.
Si Dior.
My friend, this jacket, acha nisiwape backstory, but si boys.
Oh.
Si boy, si my boss.
Oh.
Simbuakni.
Hizi si my boss.
Si Bwakni, big shout out to
Hizi si my boss.
Simbuakni.
Jere.
Simbwakni, Jere, our good friend Jere.
Shout out to Jerry. Yo ngoma imefika 1M.
As a man from the lakeside, siwezi kuwa hapa na vitu boys.
I love it for him.
Kweli.
Viatu tu ndo nanunuanga toi.
I'm Kikuyu but I'm low at heart. Juu hii arrogance na kuanga nayo.
Kuna ego ingine kubwa.
Uhuru pekee ndo anakuanga na ego hivi Central. Yeah, na aya.
Ati ulikuwa unasemaje kuhusu Antonio Soul?
Usikiange watu
Ebu sema, just speak your shit, because that's
Oh. Aya, guys, kuna issue imekuwa ikifanyika Twitter, but sisi si hiyo radio show ya si morning. Mwah. Wenye wanachukuanga topic zao zote.
fire.
So moja.
Wenye
Ni kukiso
But
wanachukuanga topic zao.
mara so.
nini ile talk, ile nini tulikuwa tunasema saa zile.
Hiyo shit ya toxic workplaces. Unajua imenionyesha that kuna watu wamekuwa kwa industry for so long, guys, sidhani mnajua how long. Nick Mutuma unajua mlianza kumuona kwa TV when?
I think when he was 21.
Around 2008.
Akiwa bado na afro.
Yeah.
Akiwa na hizo baby locks tudogo.
Sie.
Ile time akiwa na tukienda high school akiwa na kina Lena na Kariba. Huyo msanii alikuwa anapiga fade ni kama imechongwa na ruler.
Let me tell you.
Kwanza imepigwa hivi na ile wedges.
Alafu alikuwa pulse Friday in Friday out.
Lenana used to finish me. I used to see that man and
Huyo msanii alikuwa na fade ingine ya kibuda. I think kila siku alikuwa anatoka mtaani na ruler.
I loved him.
Sijui ungekutana naye umfanyie nywele hivi angekupiga.
Nika kapanga kanaekwa hivi kwa kichwa alafu kanapigwa na nyundo. Cha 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 cha.
Bro, your fade ilikuwa straight.
So guys, Umse na Antonio Soul walikuwa kwa hiyo sugar, the same sugar yenye Lupita, like ilikuwa like, sitaki kusema breakout role, but alikuwa the best.
Don't mess with my man.
Si ati na diss watu wengine juu wote walikuwa sawa, but clearly Lupita alikuwa the best
Yeah.
Definitely.
actor hapo, like ulikuwa hadi unaifeel.
You could even see it.
Yeah.
Bro, Antonio Soul, what is he famous for? Najua one song, hiyo Chips Funga. Hiyo moja tu. Na sijui hata ni sijui 2010,
Hapana.
Owen drops mic.
Omse, I think hapana.
2011. Bro, namjua tu for hiyo song na ile day alitry kudis Khaligraph akamza, look at your shit and I'm shitting.
I'm standing on the stage.
Hiyo mdomo kwanza ilikuwa huku kwa masikio.
I'm shitting.
Mdomo yake ilikuwa kwanza. Pao shaka jamaa, come just face me when talking to me. Mdomo yako iko kwa masikio.
Look at where I'm shitting and look at where I'm
Why?
I'm standing on the stage.
shitting.
It's about to go down.
Mdomo iko huku sasa kwa masikio. Me bro, please niongeleshe nione words zako please.
We
Sioni.
How are you guys?
about to take these niggas down. But no, I think Antonio Soul ni kama Shaq Thangin. People who have become famous for just being around cameras.
For being
Yeah.
Juu mtu kama Shaq Thang wa nini amefanya maana?
Besides energy.
Mbona tunamuita young one na amegonga 30 surely.
Umsako ana push 40.
But he's my boy, he's my boy though. No, he's my boy, he's my boy.
he's pushing 40.
Niko hapa na kila shit on him.
Big shout out. Mimi nilikuwa na work na yeye, he's my boy.
But I ain't gonna lie. That TikTok beef of his, my man is goated for that.
That
Which one?
Gani?
mama.
Ile ilikuwa around last year time, ile time ya when he was dating someone, then another girl posted a TikTok wakiwa kwa bed.
He still is. Oh, kwa bed.
The messiest TikTok ever.
Oh,
Eh.
Oh, I'm
it was so
Ule
mnoma for that.
messy.
msee ni mnoma by the big shout out to you.
What a picture!
Acha
Hey, like
No, small shout out to the short guy.
Sir, I can't wait for us to get Hii podcast mlewe.
I wish the women in my life were messy.
Love you, Shaq. No hate.
Juu saa lazima ni act mature juu hao ni mature, so hata mi kuna ati oh.
Kwani hao ni Ronaldo sahi?
Bro. You know, I was asked Juicy if I'm crazy, and I was wondering, do you guys...
Kuna bu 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 bu.
Amesema kitu kingine ujinga hata tufai kurudia. Tufukuza listener.
Anyway, pole. Mnaendelea.
Yeah, I was saying Juicy niliulizwa if I'm crazy. Do you guys think I'm crazy?
Najua unakaa vizuri, red is your color.
Thanks, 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 you guys.
Na tumeweka leo ni June 69, tumeweka light ya red kama mnaweza notice.
Yeah, I was asked if I'm crazy. Do you guys think I'm crazy?
All women are crazy.
Hapana.
Well, all women are crazy. You just need to find the inner crazy.
No.
Oh, ushaishikiwa kisu, juu mimi nishaishikiwa kisu msee.
Ah, why are you dealing with
Hey.
Bro.
murderers?
Ay,
Hey, Buddha.
Yep.
the pussy was amazing. What do you mean?
No, but let me give my view on that, because I think in this life,
Hey. No, tuanze na Joan. If Joan is crazy, and then now we go to
okay, sir.
Do you think I am?
crazy women.
I don't think Joanne is crazy. I just think Joanne is very, she really protects her space. She's the person mwenye ino nataka na kama unipei skata.
Purr.
Unajua, mi naweza sema ni about Joan.
Mm-hmm. Oh.
You detach too easily. Like, na feel ka unaweza acha nigga
Future. Yeah,
Aya.
immediately.
I do. Very fast.
Aya,
Unanibo hivi kani nimekuacha tu hivyo na nimeishia.
Oh my God, that is my worst fear.
aya, for me, Joan seem crazy crazy. Ni venye tu unapenda tu space yako, but wewe ni wale mademu wa ile stuff.
Ile stuff.
Like
Stuff gani?
Material girl.
I am.
zi. Uni dem bro, kaa una hii shit na mene.
Material.
Si ndio nimetoka kusema sasa.
Unajua vile unaweza unajua venye unaweza
Lakini hata mi ni material boy.
Same.
Yeah, as it should be.
Wala siongeangi na broke bitches.
We love money.
I mean women.
Mimi ni mcheap. Kuwa tu okay, mkuwa tu mrembo.
He's a cheap boy. He's a cheap boy.
Kuwa mlebo alafu
Fine boy, fine boy, no
Be pretty.
aya.
money.
Uh-huh.
But Joan, we ni mse like nikikuja nina unajua vile ukienda ku get deal ya kitu kama tuseme kawe ni influencer or something.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu mse anakuambia do yake ni 50K na wewe umezoea ma 300.
Mm-hmm.
Alafu akwambia wa mimi naye niko tu na chwani, anakuambia zi haiwezi, kawezi fika hiyo so tatu ishia. Na she actually means it. So Joan, we ni mse asipofikia kwako mali unadai huwezi cheza.
So you guys
Wacha nikwambie.
are saying I've set my boundaries nicely.
Still doesn't mean, that does not mean that you're a nice person. We in fact do not like you.
Yeah. We are just ati you're a nice person.
You guys love me. What the hell?
No,
Mimi nakulove.
You guys love me.
I love you.
Mimi najua hadi ushago yako.
Yeah.
Yeah.
Bro.
Sasa surely natumia time
But
It's my good sis saying yeah.
mchana hivi.
Joan ameleta a good katopic. Hebu nataka kila mtu a describe venye unaona mtu mwingine hapo kwa relationships.
Bro.
Tushamaliza Joan.
Mimi sijai kwa relationship, so mnitoe kwa hiyo kitu.
Na wewe ndio unapeananga relationship
Can
Advice.
advice.
I give my opinion about myself first?
Oh, yeah.
Oh yeah.
I do think I'm crazy sometimes. Not all the time. It depends. If you push my buttons, you're going to get a crazy side. But it takes some time. It takes some time.
So ile crazy ya kuwa dickmatized yenye uliacha msi homeless alale kwako ama
I outgrew that.
Sasa amefukuzwa juu ya nguo, juu ya sandwich.
Once alikuwa analipa rent in cryptocurrency. Gotta respect the game.
Crypto, eh. Jamaa amecheza hapo Litecoin.
bro
Gotta respect the game.
Looking back, alikuwa nafanya work job, but you know, just new to the game, so
work no, oh,
Oh, so ni wewe ndo ulikuwa shida.
mimi ndo ni shida, yeah, but you know, on to better.
Yeye alikuwa ana try to his best.
believe men,
Iko sawa.
Hold that thought.
believe men. Shout out to Tori.
I can't wait for time the episode
Yeah.
You Owen.
yetu na get. But malizeni ya vitu mnajali about each other.
Honey? Honey?
Sahi. Okay, episode 16.
Hey, bro, Mose amesema hivyo. Bro, nigga, really, like amesema hivyo alafu watu angalia si wote ati confirmation ati usibip, hakuna kubip, usibip, usibip, usibip your shit.
Mtabib. Mtabib. Lazima ni bib.
Usibip. Umse guys, umse ametuliza ati amesema ati
Wacha usiseme tena.
ni alafu watu angalia si wote kwa studio ati mse anasema yes same ati
Hadi Benito. But mngekuwa mademu huku wote huku ndani.
What do you mean you're horny?
Mse ningedishi hapo pekee. No pause. Kama mngekuwa mademu nimesema, so hakuna pause.
Lakini bado
Ni Justo.
Kawo ungekuwa dem,
Justo ni handsome.
bro.
Kama mngekuwa mademu wote.
Bro, check it, guys.
So is this the episode where you come out?
I would legit fuck myself.
Keep in your mind that Kibz amechase Long Island na KC.
So,
So
Let me tell you guys, you are 14 minutes in.
Anyway, endeleeni na ati kujuana.
oh, I was saying,
Mnadai kujuana. Mimi sidai kujuana. Mimi nadai kujua tu kwa wapi.
kukucha tabia mbaya. So I was saying how Owen said Joanne detaches easily and he doesn't like girls like that.
Anyway,
I do not.
That nigga just like me.
Once you're mine, you're mine forever.
big shout out.
Please bear in
Hi, kwani
That's so toxic
mind,
iko nini?
though.
how is it toxic?
Because
Your other niggas will never match up to me.
Because
Sasa una date like acha nikushow, my exes wangu wote, maboy wote ni fans wangu wa podcast.
you're only saying it from... Mm-hmm.
Hadi fala fulani ananikujia club Deja Vu.
That's embarrassing for them.
Ati anakam, ati hey bro, tuko na masika hadi time. Ati sasa unajua oh tulikuwa naye.
Hata mimi.
Si tumesahau kadhani like oh mse labda ni vita anaanza juu aliniona na manzi wake.
Mm-hmm.
Labda anaanzisha kitu. So si tumesema hivi ati hey bro, Nikupe content. Mi ni chali wa ex yako. Nikamwambia nigga nakujua, like asemanga venye umebeat. Okay, sikusema hivyo, but nilikuwa tu namsmailia, ati akaendelea ati wa bro, hata kitu na tunaongea atajam.
Bro.
Niko like nigga.
Let me see.
Umse unajua aliniambia ati nimepatana na Owen, mwambie mazee nimempatia content leo. Niko nigga.
Niko bro, wacha nikushow.
Kwani?
How old is he? Is he 12?
I don't know, but bro, acha tu nisikuharibie relationship, but
That's so embarrassing. Sorry.
Cha.
bro, if I was you, I would leave that girl. Na unajijua. She's not loyal, my
Hey.
Leo mmecome out guns
brother.
Leo ni mbaya.
blazing. Sina gang bangers.
See, Jumse, actually nilisahau shit, ilikuwa deja vu.
Welcome gang blazing.
I think the last time ulihost deck. No wonder nimeikumbuka tu sasa. Juu ilikuwa so weird, like mbona unakam kunigotea bro? Mimi sikupendi, like we are not friends. Like I still consider your girlfriend mine.
That sounds
Umechange topic completely.
Oh, pole pole pole.
This is what we were talking about.
Nilikuwa na rant.
Why we don't want, why
like those
Women who detach.
we don't like girls who
Joan, like Joanne.
Detach.
bro.
Mimi nataka
So relax, bro.
Nigga.
sawa, endelea basi.
Relax.
Say,
We are getting there.
Endelea basi.
What?
boss, pipe down, my
Hii ni episode
Pipe down,
guy.
69. Kwani
my G.
Ama unadai tukue horny to buy pills like tunabuy tu mbili tuna split, si tuko on.
mimi the only one advocate for holiness? Hey. We, amkumbuki mbaya. Before endelee, just 1 second.
You guys will have to excuse me. I have to powder myself because it's hot.
Sawa. Ni kamera zote zikae kwangu.
Mm-hmm.
Nilikuwa na show, kuna meme zilisema, kuna meme fulani
Bana kuna joto.
Ni hizi pombe.
tulicheki ati kuna mimi nilicheki.
Hey.
Mm-hmm.
Hata nikaipost.
Mm-hmm.
Dagi please saidia TP.
Ati nilikula pill.
Mm-hmm.
Blue.
Unajua hizo blue pill. Hizo za kumbao and shit.
Hey.
Ati alikula Viagra alafu dema kutokea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Usitaki jua. Achia hapo.
Guys, naweza uliza swali before hata ama Nyamita malizie hiyo story yako ya
Achia hapo.
Oh, because wezi nipatia one chance, manze.
kudetach ndio. Surely.
I'm telling you guys are so fucking.
Surely. Hata exam ndo ufukuzwe shule unapewanga chance tatu za kufail.
Kweli mzazi
But let me tell you,
Hata
anapigiwa.
but when it comes to you guys, when a shorty does something that you don't like, you cut them off immediately.
sijapelekwa disciplinary. Yeah.
Exactly. Then why you double standarding?
But not really.
Exactly, because we are proof for double standards.
I give chances.
Yeah.
We are vouching for double standards. What do you mean?
No matter men wako na podcast walikuwa nakula moto this week because of this
But let me tell you. Man, hey bro,
But, hey!
nonsense.
podcast London is so funny. Kama ningekuwa podcaster ningekuwa na
Bro.
Sika huyo dem alisema ati
dedi.
I have been.
kila mtu ni mbaya sahi, you just have to choose a podcaster and change him.
Bro. Na bitch wangu alikuwa na like
Tell him to stop.
Bas.
hizo tweets zote. Msadi niko like, hey, kwani kuna try kuniambia like hadi John pia alikuwa ziretweet, hadi niko like, hey, we anazituma kwa group.
Jennifer, you guys are just yeah. Nilikuwa nazituma. I was just sending it to you guys so you understand the shit.
We John unatumiza feelings.
Mjazoea.
Au kuona ulitumia kwanza tulicheka ya nne tuko ya nne tu
I was enjoying the smoke because you guys are exactly like those people, but not so bad, but you're like that.
ya nne tunaangalia tu.
Yeah.
But speaking, well, it's crazy.
Anyway,
Me have in this life, I think hata friends wangu niambia, me have had my fair share of crazy women. As in, nimekuwa na crazy women and God, wallahi, if you send me another crazy woman.
No, that's facts, bro.
Unajua ni kweli, nimeita
Yeah,
I've just remembered the stories you're telling me. You
bro,
Mimi najua
back
nimekuwa na crazy women.
that's
So
the
facts.
Joan, nikiona Joan ako peaceful.
craziest woman umekuwa naye namjua.
as hell. But you know,
Mimi nishaikuwa na dem
No wonder hatuwezi kuita crazy.
yeah.
ananiambia you were not following this girl 2 weeks ago. Mbona unamfollow sai?
Okay, that's mad though.
I said, what?
Yo, kwani hujai kwa dem check following yako mse, like.
But let me tell you, I feel like someone told me I have this mentality that, you know, if you do some shit that, you know, of course it's gonna rub off on me. Trust me, I'm gonna do the same or even twice as bad.
Kweli.
So you'll sit back basically. That's what you're saying.
Yeah.
Bro,
Okay, oh.
No, not cheating back. Not cheating back.
never, never, never try to outfuck a woman.
Let me tell you. I'm not trying to say I'll cheat back.
Bro, dem akiamua kupeana hiyo kitu.
I'm not the type of person to cheat back. If you do something wrong, I'm gonna walk away.
Itaoza please usipeane.
But
Haezi oza, haezi oza.
I'm just saying, if you do something stupid and you know it's gonna trigger me,
Osha tu.
Yeah.
like let's say you go saying hello to your ex. That
Hey, kwani we can't say hi to our exes
Sio iko sawa, surely.
no.
now?
This is
She was the love of my life at some point. Come on.
Yeah.
kill me, because why are you doing that? Why are you doing that? No, as in like some things that you know, of course, are gonna trigger me, and you do it, and then I find out.
Kwani je salimia mwalimu wako wa kitambo?
You know.
Yeye ndo aliniput on game.
What?
Ukiwa na mwalimu wako wa sahi,
The game that I'm dropping right
Maybe
So are
now.
she's the one who made me.
you trying to say pedophilia?
Yeye ndo alinifunza hii shit.
No, she's
unasema my English is so good. Unajua ilitoka wapi?
Pedophilia?
the one who made me a better man for you.
You're talking about pedophiles?
How?
Hapana, wewe.
You're saying you're...
Cut, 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 cut,
No, I'm not talking about the teachers. I'm saying my
Oh.
cut that.
ex. The game that I'm dropping right now, she taught
Anyway, but
Yeah,
me.
let me show you.
she taught me to be a better man, to be a better liar.
If you do that, best believe I'm gonna go to someone who's like level.
Yeah.
I mean, I feel like I always level up. I'm gonna do something like twice as bad. Not, but you're going to feel it.
Bro, no maana mimi
For
Like,
hata siwezi shindana game.
example,
Hata exes wangu sitakangi
let's say,
ndio isikieni let's say yake.
kuinteract nao.
what?
Please, I'm so ready. Jujo ndo ameget ile energy nilikuwa na dai.
Finally.
Bas, let's get there.
Welcome. Karibu sana. Tuko ndani.
We've been waiting for you.
Sawa.
Anyway, as I was saying, you do something stupid.
This Nigga sent tuko ndani.
Like if on a normal state, but I would walk away and save myself the drama or whatnot.
No pause. Yeah.
But Drunk Joan would.
Joan C. Meli.
No, drunk Joan, because she's the one who's dramatic.
John 365.
Drunk Joan would. Yeah, for real, ni huyo.
Endelea, endelea. Huyo eh.
She would, let's say it's a broke nigga. I'm gonna go for a nigga who's 3 times richer than you.
Shit.
Kuni hurt.
And not only to hurt you, but I'm gonna have fun.
Shit.
Uzuri, that's why I always ask your enemies first. Ndio as soon as tunakosana, aya, comedy style, ha ha ha, joking.
You see, but then, you know, one thing about a shorty like me, there are always gonna be people who are ready to take over and do the most besides what I'm getting at the point.
Yeah.
So already, unajua tu nani atakupea the who's gonna do yada yada yada. But that's drunk Joanne. Comedy style, comedy style.
So aya, so basically women have a nigga for, wacha ni try, there's a nigga like who's gonna treat you well. No, like kila kitu, and then there's a nigga for dick specifically.
Alafu kuna niga mwenye atakupenda tu.
I feel like definitely if you're single, then that's the plan. But if you've decided to settle with someone, then well and good. Yeah.
Kibz, acha kunikataza
Inalia
In any offense,
kusongesha mic. Inalia
amvai headphones msikie kenasikia.
yes. Yeah. So I'm just saying, single me. You guys met single me. You guys met me through my single phase.
usikuje, mbona kuja huko?
So you remember I was talking to this guy.
Yeah.
I knew this is the one. Fuck, this is kuchoma. But so anyway, there's
Sema, choma.
Choma!
a specific guy I knew as the one I'm gonna date, and then there's a specific guy I was just having fun with.
Sinakwambia umesha join.
Then there's a guy who was
What the fuck is having fun with?
having fun.
Having fun. I just hope you having fun. I include
I was not
Wallahi, hawa watu.
kukukulwa.
sexual with everyone because there's someone who was giving me dick from the other side.
Wacha niwasomee tu tweet moja for my brothers wenye watakuwa wakisikiza hii kitu either late usiku ama
Shit.
But
Oh, morning.
morning.
just remember, women are worse, and if she decides to hurt
Me,
We've been
Ati
you,
hata women my age.
knowing.
wacha niwasomee tweet ati
Women are not good people.
yeah, it's gonna be worse.
a lot of you boys right now up wondering what a bitch is doing, and yes, she's getting fucked. I'm so sorry, brother. Which is true.
Haya. Sawa?
Sijui hata ina relate aje, but nimefeel tu kusoma hiyo tweet.
Okay, let me just text my man to confirm he's not fucking another
No, usijali.
Now that's crazy.
See, ni the other way around. Juu bro, acha nikushow.
bitch.
Demu wako hata 1 hour, 2 hours, 3 hours, sir. But yo, umepotea wapi for like 5 hours? Kuna story nataka kusema but sitaki kuisema. But ni aya, John.
Choma. John is back.
Big shout out to John. John ameamka.
Nyamita, well, yeah, do you feel like shit?
Zi, but siwezi sema hiyo story sahi. But hiyo nitaisema another episode, guys. Mnikumbushe story ya John later. Nitaisema like wacha shit yangu isettle a bit.
Mm-hmm.
But essentially manzi wa umse alipotea ka 6 hours wakifaa kupatana.
Okay, now that's messy.
Na alikuwa njiani.
Na alikuwa njiani, like the last time alimcall alikuwa kwa Uber.
That's messy and stupid. That's messy and stupid. And I don't think why is that girl stupid like that?
That's one of our boys, alikuwa amejam ka shit hiyo day.
Sorry, why would you be messing up?
She's very stupid.
Oh, okay, makes sense. So why would I'm just saying.
But endelea ati.
Ni mimi nimekata ama ni mimi naona vitu yangu?
No, I'm just saying, like, if you know you're going to cheat, why the fuck would you mess up your schedule?
Zi, hata sidhani hata oh boy aliconclude okay, but unajua mademu kwa excellent liars.
Let me answer her question. Cheating could come up impromptu. Inaweza kuwa sikuwa nimeplan kucheat.
You can't just postpone it because
Zi.
No.
but let me tell you, men move with their
Hapana, ushaikuwa in a situation where well, yes, I was coming to see you, but the girl that I wanted to munch, ameniambia uko. Ndakwambia, you know what? Because you have, I mean, I have you and I will always have you because I will fight it later. But as of now,
Hizo ni views za Nyamita, please.
give me a second, my mama send me somewhere. So I'm going to see the other girl.
But yeah, niggas do that though. Niggas do that though.
Mi asemanga wa baby tuko na meeting ya podcast. Acha
Wacha kumisuse podcast.
Na Joan ndo anacheza.
Kwanza acha nikwambie.
Na mse anatumianga jina yangu, anasemanga ni Joan.
Kwanza Owen anafanya podcast na blokiwa na account za madem.
Nasemanga wa niko na Joan sahi. Tuko na meeting.
And you know I'm a serious person.
So
So if you say my name, people are gonna think it's legit.
yeah. Bro, natumianga actually John at I think more than podcast. Like, wow, babe, Joan wanted us to talk about something.
Joan alidai tubonge leo.
So
John alisema.
Mi manza hizo siku zangu za kudanganya ziliisha, imagine.
Yeah, like honesty will save you so much.
Mi sasa nakwambia ukweli.
Yeah, it will save you so much. And especially if you're not in a relationship, of course you're gonna be.
It might be half true, but nakwambia mali niko.
wait, mi na John pekee ndio tuko na watu hii podcast. Like committed people like.
Mi na chase, but soon.
Ah, mi niko nayo sahi. Sahi niko nayo.
Si niwaambia na settle this year.
Sahi niko nayo. Bro, life yangu inaenda kuchange.
Bro,
Let me tell you, relationship
Saizi hamjui vile niko happy.
you just like me, man.
life is good.
Life yangu ina change. Saizi hata najua saizi nimekuwa kwa podcast nikisema wasawa ni DM, stop it.
So now, let's move on to the spicy parts. Eh?
All the
Imezidi hata.
Ilianza last podcast ka hujasikia bado Joan.
please girls, don't DM me. And if I DM you, don't DM me back. I have a girlfriend.
Oh shit, actually Joan ndio tungeraise hii topic na the last podcast, ngosha bado hujasikia like episode ya juzi.
Mm-mm.
Nimedrop tu leo.
Imetokea tu leo.
To just get mm-hmm, mm-hmm.
Mi nilisema naacha kuhug madem kwa club, na si ati juu kwa manzi au shit, ni
I could never.
Mm-hmm.
juu ya wananuka weave na wig zao.
Oh yeah, huko last episode.
Au kwa last episode
Hivyo ndio kitu walisema.
Ni shower tu tunasema mpigi.
hivyo ndo nilisema like staki juu as a tall guy, like junior, unajua kila mtu husema benefits za kuwa mrefu, oh, like nafikia ma place nakaa better than a short person.
Walisema hivyo. Hawa se.
Mm-hmm.
Usiangalie Morris hivyo please. Sipendi vile unamwangalia.
But hiyo shit ya san kihug dem, juu kila dem ni mfupi kwangu.
True.
Mm-hmm.
Bro, kunusia nywele inanimaliza excess. Like mnanipea hadi sinuses. Like na,
Wait, is it weaves that have not been washed or just weaves?
z weaves zenye bro, no, mi nakushow
Weave basically. Weave washwa.
Okay, I don't know.
z weaves washwa bro.
Human, yeah. You have to, yeah, you have to, yeah.
What? But sisi human hair mnabaingi nywele za Wahindi.
Yeah, hiyo shit lazima.
Wahindi kwanza hunuka for free. So already mkishabuy hizo nywele zao sasa fungeni shower.
Hey, please, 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 please. Yo, kuna dem fulani Facebook Mhindi amekuwa akilike shit yangu, please.
So you want to go to the bad smell, huh? Hasa wasa unuka.
We.
No,
Ndio maana mkiangalia wase light
It smell crazy.
It's not crazy in there.
skin, mkiangalia wase light skin na Wahindi, mnafikiringi ni wasafi, afu mkituona sisi mnafikiri si ndo uoga.
Si ndo kupiga shower.
Sisi ndo uoga for real.
Bro, nilikuwa na watch hadi sijui ilikuwa, I don't remember what I was watching on YouTube. And then like some lady
wait, I'm sorry. Continue talking as you, yeah.
was saying how you guys can do something.
Oh, okay.
Some lady was saying how ati the husband ati ajaoga ka 2 days, ati anasemanga sasa unajua kuoga si haifai kuwa ati kitu ya daily.
Ai.
Huh?
Eh?
Sisi watu weusi ndo tunapiga shower.
Oh, yo bwanake alikuwa sema hivyo.
Eh.
Acha, let me just give you a free tip to the brothers listening to us.
But then like anyway, me hata una
Hygiene takes you a long way. Like dem I notice immediately, like ataweza kutell kama uko well
eh man, gents. Endeni haircut.
And
kept,
Piga haircut.
yes, let's jump right into this.
Piga manicure, piga pedicure.
like niggas, like she's not going to want, because this is episode 69, acha niseme bro, the same way like wewe unazuazua hapa you don't want to eat pussy cause sijui nini, bro, wash your fucking dick. Unadhani yeye ni yeye anaenjoy ku oga, osha rasa.
Not only.
Speaking, okay.
Hey.
No, that one is standard. But speaking of, do you know most of this? I was having this conversation with Fidel.
Mm-hmm.
Shout out Fidel.
I've missed him so much.
Shout out Fidel. Fidel is Luya hit.
Fidelis Onyango.
Iluya hit charisma.
Oh, hey.
Big shout out.
Nashanga ni nani?
Ah, Fidel Odinga.
Charisma.
Hey.
I've missed him so much.
Wewe.
So, tunasema
Si tuko kwa ile kitu ingine, ile kitu ya mjengo.
Fidel, utoke mali huko urudi haraka.
half of these women out here, they don't know how to give head.
Mm-hmm.
Not even give head.
Yeah, ooh.
Wait, was it that day we were at the mixer?
No. It was the Airbnb after.
Oh, is Airbnb? Oh, uh-huh.
Yeah. So, ati, no, it's not ati. This is how it is, which we agreed, and I totally agree with Fidel.
Sema tuone kama sisi tutaagree.
Number one, women are juke kupeana head, and this is why.
Mm. Mm-hmm.
Majority of them actually do not know.
Hajui kupeana head.
Majority.
Ukidecide kukaa umwache kukupea head, anaweza kaa hapo 2 days.
Nyi kwani mna meetingi ma
Number two.
Can I also give you my perspective after this?
amateurs?
Yeah?
Please.
Yeah.
Z,
Okay, yeah, for sure, for sure.
Uh-huh. Mm-hmm, mm-hmm.
Then number two,
tunasema most. Si unajua you had sex with a lot of.
Oh.
I think women are not good at sex because it's just us who are built to nut quickly.
Mi mmoja.
That is why I love hoes.
Una, bro.
Bro.
Nataka mtu ako of course.
Big shout out, big shout out, big shout out, big shout out.
Of course, like nataka mtu ako na experience.
Hold that thought, hold that thought, hold that thought,
Ah,
Big shout out, big shout out, big shout out, big shout out.
hold that thought, hold that thought. Let me finish, let me finish. This is what I'm saying. It's sisi tuko built kubust quickly, si ndio?
Mm-hmm.
Not me though.
So
Ladies, if you want to have a good time, Kibz is
no, listen, I mean,
Ona the market mbaya, so wanna settle down. Bro, relax, relax.
men, not Kibz.
so but you see now for them,
Man, unajuaje men wengine wananataje?
oh
Mimi sijui, huyu
Oh, sorry,
please, acha nimalize kwanza.
ndo anajua. Huyu ndo anajua.
sorry, sorry.
Sisi tunaweza
Eh?
Statistics nasema aje?
Nyamita ajuaje?
sisi tunaweza like literally them, all she has to do is show up, get naked, and you might not. But for yeye, usipo put in the work.
Aya,
Like for a man you have to be good at sex.
For real.
For a woman you just have to show up.
ngoja, wacha niwape
That's the difference.
True.
statistics za TikTok.
True.
Sijui kama ni ukweli, but apparently when women are flicking the bin, Jacking off.
Mm-hmm.
Ah, usiongeze. Wanajua kwani kaa ujui wewe ni toshago usisikie hii podcast.
Wacha wapambane bana.
Wakijimoda.
Cheze nilikutana msee wa Pwani University bana na kujui Kisumu, Naivasha.
When women are flicking the bean, they achieve an orgasm 90% of the time.
Tabib.
When women are having sex with another woman, they achieve orgasm 70% of the time. Waki have sex na niggas kama ama ex wa ama boy wa ex wangu.
Yep, sex na man. No, ilikuwa first time hookups. I think I know what you're talking about.
Oh, si unajua ilikuwa 30%, bro.
Is that for first time hookups,
See it.
Niggas
women bust at 30%.
from men.
Do you guys understand the female body? Because I have to understand.
Aya.
Ah, mi najua, mi hadi najua ile place ya
Aya, before uendelee. Aya. Owen,
I just came in with a heat.
kufinya clit inatokea. Yeah?
have you ever made a girl orgasm ile hadi ya miguu ina shake?
I just came in with a heat.
Yes, bro, ni chef.
Bro, can I tell you something?
Nyamita, have you ever do that? Have you
Can I
Yes.
ever done that?
Hadi akalia.
bust your bubble?
Aya.
Can I bust your bubble?
Yes.
The shaking of the leg is not because of an orgasm.
Hiyo kwa miguu kutingika haifai kushtua.
No. Wachana na mguu. Mimi hadi sikia.
Kwanza nilisikia wanaweza fake hiyo. That's when I knew women are not good people. They can fake the leg shaking.
Kwani traditional dance surely?
Bro, also wanaweza fake everything.
Sikia.
I'll finish arguing, then I can tell you, I can give you my 2 cents about it.
Aya, thing is sikia.
So,
Mimi nimeona yeye hadi mkono ina shake hivi.
Wewe tuko na actual woman hapa na unatuambia, so
Hadi mkono.
Okay, sasa acha Joanna tuambie.
acha tusikie.
Sikia.
yeah.
Oya.
Yappa, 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 yappa.
Aya bro.
Okay, go.
Before acha John uendelee, wacha niulize this man.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ushaiona ki ushaifanya hadi aka
Guys, me I
Mimi vajo bana.
Aya.
legit eat pussy for like an hour plus. Like bro, na enjoy shit. Like bro,
Oh, so Nyamita jai.
Yeah, I've never.
I've never, it's never.
I've never.
like unajua mi the one of the joys of sex to me is not getting my nut.
Uh-huh.
Like ni kuona dem akibambika pia. Like actually hiyo ndio bro,
And we love men who do that.
Let me see this shit.
nothing.
Let me hear this shit.
I've been having sex since like 2011, bro. Hiyo ni
Ulianza ukiwa
Hey.
11
class 2.
Hey, okay.
years.
Nigga, that was
Yeah.
So in
a
That had no, haikuwa inashughulika na hiyo baby.
11 years, in 11 years unaweza imagine nimenut mara ngapi. Like you will always get a nut. Hata mi naweza nikiwenki na get a better nut than sex.
Yeah.
But pleasure yangu, like venye umeuliza tu say like your
Hiyo hapo kwa kwengi tutaingia baadaye.
Ya kuwenki iweke tu kando.
shit ya aya
Hiyo ni file
Iweke kando.
kuwenki niweke kando sawa.
tunafungua ina few.
Hiyo tutafungua saa hii tu. Bale mpya.
Ndio tuende kwa Joanna tuambie actually ukweli. Juu mi my joy from your shit yote inakuanga kuona huyo dem ako happy, like legit, like nikiona huyo dem ako turned on ni nini, like hapo ndio mi nitaanza kuwa turned on. Otherwise like yo, I have had sex a lot, so like
Kweli.
Joan, tuharibu na information.
lazima nitafute new stimuli.
Joan, tuharibu sasa na info, tuambie sasa ukweli wa mambo.
Hey, Mahatma.
Mahatma Meli.
Mahatma Melly is in it. So fast. You guys were right about women not getting orgasms.
Kamera zote ziko kwake. Reaction yetu pia.
It's not easy to get a woman to orgasm through penetration. It's not easy unless you hit the G-spot. And it's not easy to find the G-spot.
Hiyo kitu ni rahisi kupata ka ukipata once nika cut
Mimi najua maliko, niko na Google Maps.
That's, let me tell you.
out.
G Maps.
It's true though. It's true though. You're not lied. You're not lied about it.
Yeah.
So one thing, if you find the G-spot, like during sex and then a woman tells you, there, I'm a hapo.
Yeah.
Then you start doing some gymnastics, like,
Ama aseme lugha yao, aseme na lugha yao.
Oh, unaanza kupata sex.
then you want to do some other things. Alafu, you know, when they say there, baki hivo, from the pace to the location, like that exact point.
Baki hivyo. That one I know.
That means you've either hit the G-spot or you found a nice spot that is hitting well.
So ufanye nini?
So yes, keep up the pace.
Go on.
Keep up the pace. Don't move. Don't do shit.
Usifanye mambo mob.
So do you talk your not any hypothetical question, but do you talk the nigga through it? Like unamguide, like unamshow yo
I do. First of all, I like conversation during sex. Like, tell me I'm beautiful.
same.
Hey, big shout out, big shout out, big shout out, big shout out.
Tell me beautiful.
Mi napenda hata kutoa jokes tuanze kucheka hapo.
Ay,
I love it. I love it. I love it because that means I'm so...
Unajua maibu amenitext sahii ako out drinking. Tutafanya toka hapa kama nimeenda huko straight.
Mara moja. Umejoin Kibz.
we welcome, karibu sana.
Nimetoka.
John alisha join.
Ah, no.
Oh my God, they are both horny now.
Yeah,
Ni mimi na Joan tu.
See, I have 5 kills for nothing.
Ama hata sitafuta watu wetu. Kwani wana
Bro, aya, mimi najua huyo hata tokangi home.
Connie, it's not so hard. Anyway, I'm just telling you guys. Yeah.
Oh, hakuna mtu, sina mtu.
To get, it's easy, like, flicking the bean, yes, is the fastest way for a woman to get penetration. That's why eating a shorty out is probably the best thing you can ever give to her. Penetration most of the time is usually for the pleasure of the pleasure of a man.
Lakini pia wapige shower.
Yes, we do enjoy the...
Oga, jumukula haga, man, please.
But let me tell you something.
No, cut this shit right now. Episode Z,
Zi.
Dead ass.
utakuwa no way.
Ain't no fucking way.
Ah, bro, I can't even look at you the rest of the episode. Tabidi nimeka huku ndakuwa naongea hivi.
Why?
Sasa, check.
But we are usually told if a man loves you, he's gonna eat both holes. So
Oh, Clap, clap, clap.
Sasa surely.
There's no part of your body that a man won't put in his
Sasa ndo udishi hapo. Utafanyaje? Like hygiene
Not
mouth if he loves
inaingia
my guy.
you.
wapi hapo? How does the hygiene come in?
Unadhani nataka kusplit hiyo kitu nione matipi hapo bro.
Kwanza tipi ya green, unajua it's over.
Okay, well, what makes you think
Let me go.
he's fucking with a shorty who's had that?
No, I'm asking, si kuna hii kitu mlikuwa mnaongelea hypothetically.
Zako anatumianga tissue ya pink.
That's if
Aya.
Hypothetically, ona.
he's doing that means that the shorty is hygienic as hell.
Zi, yeah.
No, kuna kitu alikuwa anadai kusema.
Zi, but unajua naisema sahi na hii naisema as Owen wa 2021 an older
Ndio waliniambia hii kitu yeye na Masika. 2020
John.
Owen mwenye zi, hii ni Owen, hii hata si John, hii hata si
Okay. Chacha chonga chonga chonga.
Yeah.
John, hii ni Owen juu venye tu tumesema we've been having sex for long, so hata sa hata ndio ikuwe relatable, wacha niweke hapo 2015.
Tusicrossiane.
2012.
Sawa, haya, for 2012, 2011.
12 napendaga hiyo namba.
When did you lose your virginity? 20 16, 13.
Eight, no, 18, 18, 2018.
So
Yangu ni 2014.
Yeah, no, actually not 2019. Yeah, 2019.
Yangu ni 2014 first term.
2019, 2014.
Sijasahau.
2014.
So hey, kwani mimi
Ai, you just like me, man.
na nyi wote mlikuwa na mababa kwenyu, so inaonyesha the negative effects. Aya, but
Saka yeye alilose pia mapema. Yeye labda class 2. Ashampoteza hiyo stuff.
so shit, nilikuwa sema nini? Oh, kukula haga. Zi, as Owen wa 2021, na ni Owen hadi 19 to 21, acha tuseme hivyo.
Owen Hendricks ama
Hii hata si Hendrix bado.
ah, sawa.
Hey, ilikuwa Owen Shetani, but Hendrix haina apply.
Sawa. Beelzebul.
Unajua kuna venye saa unaanzaga the older you get and the more, I hate staki sound vibaya, but the more partners you've had, the more picky you become.
Yeah.
So like kaliba yako ya madem pia ina change bro, but 2017 yenye ulikuwa unachukua kitu yote ina come fam.
Of course, because now you're discovering yourself.
Naelewa Nyamita sahi. Endelea.
Wait,
2017 ulikuwa
Endelea.
wait, wait, before you change,
unatoka
Wacha wewe hauna wacha nzime mic yako.
please, please, please. Let me say something. No,
zizi, wacha endelee,
No, endelea.
let me say something. It's just a question, it's just a question.
zi
Hapo mali umesema 2017 ulikuwa unachukua anything that inakam. Please speak for yourself.
zi, watu wote walikuwa hapo
Then you can continue.
Aya, sawa. Umepita na
2017.
But they want to bring back up, but I continue.
wengi sana.
So 2017 ulikuwa na acha niseme tu any random time yenye ulikuwa a bit desperate,
Yeah.
Unapiga ile ishainyesha.
like unajua ile una kiss dem
Bora ushaivaa skirt.
una kiss dem shingo, like una test tayari ni chumvi, beta beta acid, uko like kwa si ati kisongo huko chini ita improve, but wacha tu let me try my luck.
Nasikia ni battery acid. Acid. Wacha ni try.
So unajiambia pia acha tu nimuonyeshe kitu hajaonyeshwa before unaenda unashuka kwa down kukula shit bro.
Dora the Explorer.
First of all unafungua unapata bush. Me I'm anti bush. Shave your shit please, nyoa yote yote.
Wewe umenyoa.
Ai, hapana.
Then
Well, bush boy.
Then mbona uko na double standards?
Kweli sisi ni wanawake.
Kwani sisi ni wanawake?
Haitawezekana.
Kwani sisi ni wanawake?
oh my God!
Kwanza mtaweka hiyo sound.
Now you see why you
Mtaweka hiyo sound effect.
No, imagine, bro.
guys have been cutting smoke on Twitter because of the double standards.
No, but mine is neat. Like mi ujigroom vizuri, like
No, una
Then what if a
Hapana.
trim tu.
shorty doesn't want to shave her and it's neat?
Na kama yeye amejigroom.
ah, mi sitaki hiyo. Ah, enda tafuta mse ataikula ikiwa hivi. Mi siwezi. Hadi natoa manywele hivi hadi hiyo tu, tu, tu. Ai.
Tu tu tu.
Zi, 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 zi. Na kaa uko na unajua katikati ya haga inameanga nywele, so kaa uendagi waxing, kaa hiyo place inakaa hivyo, hata sitaki kuimagine.
Stop!
Zi bro, hii ni episode 69.
Mna go off the deep end.
Episode 69. Mi si tulisema leo tuna ban.
Yeah, no, tunabana, lakini tunaisha.
Leo si tuna ban.
Lazima we are so childish.
Let's get to it. Let's get to it.
Leo tuna ban bro.
Aya, twende kabisa, kaende sana.
Mi upenda madem. Actually ndo anda nasemanga ni kwa standards excess ka shit.
Na si hata double ni fifth row.
Lazima dem anakuwa waxed bro, like ende yo waxing yote bro. Juu dem alinishow venye yo waxing hufanyika, like si unaambiwa hadi ati uchore saba na huyo dem.
You have to like lift your leg.
Ebu to describe your waxing.
Hebu tuambie, hebu waxing wape naje?
Yeah, so horny. What the hell?
Ude wangu aliniambia anaendanga every month.
Ah, yeah. Mimi nimekujoin kids. Woo!
Oh, yeah. So I'm just the last one.
No, niko na wewe bado. Mimi bado niko
Oh, we are still together.
Zizi wako na sisi, wako na
going on strong, going on.
Anyway.
sisi.
Wale alikataa kuingia pause.
No, mimi niko na Joan going on strong.
Umekataa kujoin the horny boys.
No pause.
Yep.
Aya, ingia H boys.
I'm not joining.
Ala siko nimemaliza conversation yangu. What was I talking about? Like shorty's getting the okay. Anyway, you have to like lift your leg because they have to wax.
Moja ama mbili?
Sasa utainuaje zote?
Because if you know one, of course you're gonna get access to the other ones. You have to.
Shit.
Kwani wewe hujai kuwa mechi?
You're so horny, my G, relax. Stop looking
Bro.
No.
at me.
Mnanionyesha angles.
Tofanya Kibz afungue biashara ya waxing.
Walai. Na happy ending.
Don't do that. Don't do that. Anyway, yeah. So you just have to like lift one of your legs, and if you lift one of the legs, it's gonna work, or both.
So ni kama venye tunaonaga Pornhub, sorry, X videos.
XNXX.
That one, yeah. But it works, it works.
Hiyo ni the poors. X videos ndio kali. Guys, X videos enda hapo kwa country, change from Kenya ka US.
Mi hutumia X videos. XNXX ni ya watu wenye walianza kitambo ndo mi huwa
Bro,
Yeah, I hadn't even
represent mbaya.
nilianza na XNXX nikaenda to X videos.
finished telling you guys about the orgasms.
Oh, sorry.
Yeah. Anyway, we
Ooh, orgasms.
But that's actually what you were supposed to be telling us about.
yeah, I was telling you guys.
Yeah.
Go, go, yeah.
So yeah, for shorties is you really have to touch the clit or you have to hit the G spot, and the G spot is connected to the clit. You know, there's some nerves there.
The clit is like the third nipple in the body.
But you know, some shorties don't feel.
Sorry.
Pause.
Some shorties don't feel then the breast. They don't feel the activity on the breasts. Some don't.
Thank God I've never found a woman that way.
I was like, you guys understand how FGM even came about because
Nigga.
Ooh, I actually know how it came about. Neza sema brief
Ngoja
yeah, just
story.
kwanza, maliza kwanza story yako.
yeah.
Zi.
I feel tuna change stories anyway.
Oh, sawa.
Endelea, endelea, Joel.
Anyway, yeah. For a shorty to get an orgasm, you have to clit or G-spot. So all of that. So penetration most of the times is like, as most of the times, sex is useless to a shorty.
Finger kwa haga.
If you don't hit the G-spot, sex is useless to a shorty. And most of the time you find niggas are so focused on getting their nut to a point that girls don't even feel the pleasure.
Ina bo.
Saa zingine unaonanga tu dem ameswitch uso. As in, she's not even feeling anything.
Hata imeni bo.
You know, yeah, some shit like that. Some shit like that, yeah, you know. So it happens, but until you find someone who actually cares
Anaelewa mwili yako.
enough, not even your body per se, because you can miss and hit the G-spot. You can, yeah, we're all different.
Because you guys are different.
Everyone is built differently.
No, that's why you should talk your partner through it. Like, tell him or her the things you enjoy.
Yeah, you know, sometimes unasikianga tu dem I've had stories from my friends. Well, dem tu anapiga tu nduru just to, you know, like it's making the man so happy, and the man is thinking he's doing the most. Meanwhile, he's giving nothing. You're doing nothing to the shorty because for you, the penetration...
Yeah, 'cause like
Hey.
nika ukinipea head alafu
Stop looking at me like that, bro.
Na imenikasirisha sana kuona wanaume wana try so hard.
nika ukinipea head alafu unatumia mkono wako unnecessarily. Yo, stop touching it.
Hiyo tutaanzisha nayo topic ingine.
Oh yeah.
Wacha nayo.
Yeah. So you see, yeah.
Touch my balls, not my dick, please.
So, okay, anyway, yeah. So it's supposed to be, it's...
Warm them.
Kamua. Ah, kamua le.
You're not so horny for real.
Sorry.
Endelea, endelea, endelea.
I know, this is episode 69. Anyway, it's not easy. It's not easy. Most of the times, if you find a shorty easily giving up to you and like giving you sex, unless they've experienced it and you hitting the G-spot, right?
Yeah.
So me saying I want experienced women is still right.
You have your right. You have the right to do that. Yeah.
Because naonanga wase Twitter wakizua ati wanataka pure. Oh, ushaipata virgin kweli? Aya. In actually this is a question that can apply to all of us.
Wait. Mm-hmm.
Have any of you ever had sex with a virgin?
Yes.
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 Yes. Unaona venye ilikuwa a bit boring apart from the initial tightness.
Nope.
Ilikuwa of course boy virgin hata anakutoa nguvu yake yote.
Ina depend. Kuna wenye wako boring, kuna wenye walikuwa boring.
Johnny Msa amekuwa kinyonga ka 20 years, so
Aya, tuingie hiyo sexual bus.
Wait, wait, wait.
Twende.
Wait, let me just finish.
Speaking of
Ngoja, ngoja. Okay, bado.
Let me finish it.
Hapo ndo tunashine.
Let me just finish up, yeah? Let me finish up. This is a part.
Boys, hold your horses.
It's a part I wanted to say. Like, you know the way I've had of men, my male friends, I have a stupid connection with men, clearly.
Shout out. At least
Yes.
Big shout out.
tumepoint Kibz na Nyamita.
Big shout out. Big shout out.
Wait, you what?
Hata usikia kuna vitu vimeniingia si understand hapa.
I have
Hey bro, umse ako sick. Kibz leo ako sick.
sick in the head.
Ah, come on, man.
Anyway, you guys, I'm just saying, like, I've had stupid friendships like this, and then you know when a shorty gets on top of you, and then y'all usually say you're not feeling anything.
Aya, nitakula apples basi.
Ai, nani anasema hivyo?
Hey, I always feel it, bana.
No. I'm just
Oh.
What you talking about,
No,
saying.
bana?
No, it's not. I'm not talking about you guys. I'm not talking about you guys.
they have no.
Oh.
We've never even talked about sex with you guys. It's the first time, so it's weird.
Oh, women's.
Wacha usiwaambie hivyo.
No.
Usiseme hivyo na watu.
Anyway, I'm saying there's a way men usually say that when a woman is on top, like maybe the rhythm is off for them. They're not feeling it as much as the shorty is. Sometimes the girl is just trying to get her nut.
Zi, mi napenda ukuwa on top alafu nafunga macho na imagine
So sometimes
No, because let me tell you, maybe in that position, the shorty is hitting her G-spot by herself.
dem mwingine.
The movements even she's doing, maybe the movement she's doing is not making sense to you, but for
Yeah.
kuna kitu ningesema ni venye tu nitabip.
her, and she's going crazy. Hi, as she's losing her mind, you're seeing she's...
Something is starting to make a sense kidogo.
Yes, that's how I'm educating you guys.
Aya.
I'm telling you. So now, yeah, like when a woman, and then the rhythm is not making sense to you guys, but then to the shorty, that time she's hitting her G-spot, amesha go, ame go.
Unajua kenye umesema na I get.
She's catching that nut badly, and then you guys are just like, okay, what the fuck happened? Because you're not getting...
No, it's okay. Use me as a dildo. Sijali.
Exactly. Now some men get so offended about it, and then they start saying, the shorty I know how to ride.
The shorty is just trying to catch her nut because you could not give her in any other position.
No.
I get it because hii place yote nitabip. Hii ni story yetu tu.
Hakuna.
Kuna kubi.
Beep tu jina.
Haya, muone kama mtaiona. Si mimi na edit hii episode.
I
Anyway, mtasikia kama mtaisikia.
went to put in our place. Oh my God.
Anyway, but
Like, just that. So sometimes just understand that you did nothing as a man and the shorty is just trying to get it.
So in a situation like that, as a nigga, na feel kama ninge appreciate ka dem wangu angenshow like vitu nafanya wrong ama of course, ukiniambia during hadi nitaacha
After.
no, during sema nataka hivi, nataka hivi.
kumbao.
Usiseme kitu mbaya, sema unadai hivi na si unasema kitu yenye imeenda vibaya.
Also another message to my brothers and Joanna Meendosi, like fuata tu instructions anakupea,
Yeah, that's what's up.
And let me tell you, and at that point when you're feeling she's doing all of that, hold her waist.
like
Yeah? Do that thing.
Si matiti siwezi shikilia.
Yeah. Do what you wanna do.
Nyondos. The nyondos.
Oh, sorry.
Do this. Hold her waist. Put in the effort. You know, put in the effort. Talk her through that. Because at that point she's nothing. Yes. I'm just telling you guys. Yeah, not everything is about you.
Anasema, oh my God, fuck baby, you're so beautiful.
And you, the worst thing you can, oh my God, alafu namdanganya, do that again.
Oh.
Like, you know, just hype her, you know.
Yeah. Oh, babe, there.
So tukue ma MC kwa hiyo game.
You have to, because even for them, if a shorty
Nairobi, are you ready?
Nairobi, are you ready?
Bro, nani nakuanga ngumu kwa mechi na pero wako kwa hao juu huwezi get off adlib zako. Namwambia, hit it, hit it.
Nairobi, are you ready?
So kwa una
Coming out on stage is
Right about now, I hope you're ready, guys. Just a few minutes, but
juu sana
Exactly. Like, are you guys seeing?
the party's about to go down.
Are you seeing how it is?
lazima mshike hivi. Wapi unajishika hivi?
Like, you see the way she would, the way you would say, oh my God, like you'd hype her.
I like that.
I like that. Yeah, you know, the same way she would when she notices you're about to nut.
Gonga hiyo.
The same way she notices you're about to nut.
Asante.
Alafu, you know, when niggas are about to nut, you'd always notice Ashori's voice also goes up. Because they're encouraging you to do the shit.
Oh.
Like, do it.
Bana usinipush bana, either way internet bado bana.
No, that's because my kids are shooting straight up.
Yeah.
Shoot.
High Flyers, unakumbuka hiyo book ya High Flyers watu walikuwa wanasoma?
Ilongela limedo a number on us.
Watu wangu wasiposoma High Flyers haiwezi.
Nyamita ameanza kuwild. Yeah, pia zake zime.
I have killed so many surgeons, so many
Put your phone aside.
Aya.
pilots, so many.
Put your phone aside. Yeah.
Sasa nyinyi wasee, process yenu ya ile kitu ni namna gani?
Ya kunyonga. Aya.
Tuingie sasa hapo sasa.
Acha nianze.
Huh?
So,
Twende kabisa.
Pardon?
aya.
Kuna watu tumia bila any oil.
Aya,
Hiyo nilikuwa kwa conversation fulani juzi.
kuna three categories of wase kunyonga.
Wanapiga hiyo dry dry.
Kuna swa lotion, kuna swa ni four. Lotion, solid, kuna swa na combine solid na lotion.
Lotion, solid, solid na lotion na yeah.
Only for the real hitters. Shout out kina, sita sitaki kusema jina yake.
Akulanga watu hamtumiangi lube.
But big shout out to them.
Lube kunyonga.
Kunyonga tuwezi nunua lube.
Ai, zizi, hey, kwani?
Acha
Get this nigga out right now.
what? Okay, nilikuwa joke tu. Kwani hamjui joke hizo? Kwani hamjui joke hizo? Anyway, endelea, endelea usema four times. Usema four times. Twende, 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 wewe acha ufala. Kwani unaishi wapi? Kwani hakuna mafuta kwenu?
Zi, ume bring up nataka
See, what the hell
Sorry, 5.
oh.
did you just do?
So kuna four types. Tumesema wasi wa lotion, wasi wa solid, wasi wa solid na kuna wasi
Both lotion na solid.
What lube?
dry, curve.
Dry.
And you guys
Hakuna bonyonga na lube.
I kid you not. Hakuna boy unyonga na lube.
Hakuna bonyonga na lube.
Kama unanyonga na lube ulikosa dem, ulibuy lube, ukabuy Viagra na dem akukuja.
Na kauna zi but some our gay brothers might be, sijui wananyongaga aje,
are weird.
But tumesema brothers, so mkumbuke.
but na assume our gay brothers, of course, yeah, we are still together.
Brothers, yeah. Big shout out to you, man.
Penda mwenye unapenda. Yeah.
Yeah.
Morris alikuwa na pout kwa picha ka
Maurice ameja, we are so sorry. Nyamita, apologize.
Amekataa, amekataa, amekataa.
Jokiso, bro. Jokiso.
Banda, banda, ni banda.
sasa unajam nini?
Small, small.
Endelea, endelea.
Liam utaeka kibare kwa face.
Oh, so kuna four types of people kunyonga. But hiyo shit umesema bro, hiyo ya kuspit.
Haya.
Uogopangi kikohozi kitoka bro. Alafu sasa umeruin mood yote like umeisema so accurately.
Ah, mi situmiangi hiyo.
I think kuna
Niggas.
Unataka lotion.
No niggas, sikia.
takuchangia tukubaye 30-30 bob tambele Nivea.
Aya, big shout out to Nivea, Nivea, big shout out to you.
Yeah, shout out to Nivea.
Tupeni endorsement mwenyewe kitu tutafanya, tutapaka mkono, mguu na mguu zote tatu. Anyway, endelea.
Unachoma.
Endelea. Big shout out.
Get this nigga off stage right now.
Oh, so kuna sema kuna four types of one, acha niulize, hii ni a bit of a personal question.
Usiulize what I do because I don't.
Zi school zo unaifanyaje? Unatumianga tu gani? Unatumianga solid, lotion, kavu ama
Uko gani? Solid lotion both kavu ama
I'm not answering that question.
jibu?
Sijibu swali.
Juu mimi nishaingia huko kwa Nyamita kwetu bro. Hiyo remix yake.
Imededi.
Katikati yote imedai, like iko na tuna mafuta huko kwa edges.
Yani mafuta iko kwa walls.
I don't know if you guys watch Master Trail. Walisema COVID
Master Trail.
Oh, wale wase.
akina Obama, akina KT walisema COVID ilikuwa tulikuwa down bad.
Really cool guys. Cheers to you guys.
Siku hizi hata utoi mafuta kunyonga, unaingiza mdaku siko ndani unakoroga.
Who said that? Obama. Obama said it.
Obama.
I just knew it. I knew it. I knew it.
It was Obama.
It was Obama. Of course.
So unadishi hiyo mafuta.
That's an Obama statement.
Unadishi container.
Oh, Master Trail. Unajua mimi nasikia Obama bro, like wait. Ati
Obama.
Maprezo pia wanapiga hizi.
Michelle unanyima Obizi first black president.
Obama.
But now I ask another question.
Our king.
Kibs.
Our king.
Mbona hujajibu?
Unatumianga.
Mnyamita sipojibu nani hada?
Hoja jibu. Acha mimi nijibu since nyie hamtaki kujibu.
Sawa, kweli twende kazi, let's go.
Since mimi situmiangi mafuta solid at all mtaa, natumianga lotion. So my shit smells immaculate like hadi
But ubaya lotion, unajua hizi vitu zote ukitumia iko na advantage na disadvantage.
hatu ubaya lotion. Oh, lotion ni the most realistic.
Lotion, ubaya lotion ni it's very quick.
Kwani nataka ikuwe fast?
15 seconds max, dead.
Sina nyonga ndo ni watch video ingine after.
Kwani uko na nguvu gani hiyo nigga?
Saa zingine bro nikiwa honi na kwa nguvu kama bull.
What?
Na nyonga hivi napata video napenda mo, najiambia kwa akili, yo, do not
End
Get that nut.
let this
YouTube, end YouTube.
Then you back in it.
video go to waste. So najihype up hadi na mbao tena bro. Like no wonder mimi story ate kumwaga mbio nili fight it bro. Through the power of my mind najiwill tu kumbao tena.
Aya. Sawa.
Over here, we just use lube, lube.
When I was still young and I didn't know girls like that and I didn't have a girlfriend.
Kwanza kunyonga ukiwa na dem ni better.
Aya. Mi sijui hiyo.
I like seeing that. It's
So
Oh.
my type.
aya, juu by the way unajua ukinyonga ukiwa na dem ni different. Juu dem huwezi, dem hawezi kujua vile unajijua.
You'll never give me a better hand job than I've given myself.
You can never, hata utry.
Mm.
Ati useme ulitry kwa huyu msee na mi yangu ni different.
Unless una twist balls. Sawa, sawa.
Yangu labda na nachukua tu mafuta na pat tu hapo juu.
Juu unajua huwezi jitwist balls alafu ushikilie simu alafu unless nikuwe na TV hapa
Chini. True.
Oh yeah.
juu kwa bed. But mi penda kutumia
Hata nyinyi mnatoanga auto rotation. Mnaekanga auto rotation, mnatoa hizi stick.
What? What?
Anyways, so nilikuwa na show.
natumianga Telegram simu ina.
Nini?
Ina tilt yenyewe.
Nyamita. Focus.
Okay, sorry.
Focus, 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 focus.
Aya, so mimi
So mi juu mi nilianza juu swali nimekata kujibu, mi nasema ni mse wa lotion. Kibz anakaa tu mse wa solid na lotion.
hapana, mimi acha niwaambie yangu ni both, so, hii kitambo lakini si sahi. Sahi I'm very clean. Kitambo vile bado kwa unajua kuna watu wako na addiction ya hii kitu by the way.
Yeah, it's actually a very serious addiction out here.
Like
As in, like, there's people who, I think he spoke about it as well.
Yeah, like, you know Kirk Franklin? Yeah, he spoke about it. He's
Yeah.
Yes, ni sex addict pia.
open. No,
nani huyo aliongea about it?
No, he was.
Oh, he was.
He
he was.
Nani huyo?
was. Kirk Franklin.
He's a musician, Kirk Franklin, who
Kirk Frank, ule pastor.
Oh,
sang
Kirk Franklin, yeah.
yeah.
I Smile. Yeah, he's one who he's openly spoken about being addicted to masturbation. And
He's just like me.
Huyo basi alijibamba sana.
No, but let me tell you.
it becomes a
Alijipea kitu hajaipewa.
No, actually, nikwambie, unajua what they mean by addiction?
problem.
Like, it gets to a point where kasa tuko saa podcast unataka unaenda kocho, unaenda kubus one. Tunarudi unaendelea. Unatoka class, like you leave your engagements
Kama vile ule boy wetu vuta
Oh.
to go and bust one.
fegi every time.
Oh.
Like, you can't function through your day without busting one.
Bila kunyonga.
Like, unaweza kuwa hata meeting. Naambia, hey guys, just a second, I'll be back. Unaenda kwa gari, kwa choo somewhere, you bust one, unarudi. Like, it's crazy.
It's bad.
So those are the people wenye utaona kwa barabara
Hao ndo wako addicted.
So like,
wanasema kuna boards. Please allow masturbation in every room.
so wase kama hao, like ngoja zi
Hata meeting, hata nini.
Umeona barabara, umeona nani hao hapo kwa Who are
hakuna kitu kaa hiyo. Mimi sijaona shit kaa hiyo.
No, ndo
these?
Hey bro, kwani hao ni
nasema hao ndo wase utaona. Nimesema utaa.
Kids, hii ni nini una?
kina nani una?
Nimesema utaa, nimesema utaa,
Yes.
We don't want to.
utaona.
Just kill it.
No, cause kani it's a condition.
Niambie.
I mean.
It's actually like very, like, you know, there's four things you can be addicted to.
Suka. Kuja.
Yeah.
Alcohol.
There's this alcohol and all those drugs
The sex.
Yeah.
and substance abuse,
Sex.
Mm-hmm.
sex, masturbation, and then I've forgotten the other one.
Zi, sidhani. Mimi na Kibz hatuishi.
I don't know what the other one was. Nimesahau. But like, hizo the thing, no mean like I've had an older person
Tumia ile njia ya Kibera inawaka.
Mm-hmm.
speak to me about them. Drug and substance, sex, and nimesema gani ya tatu? Masturbation.
Mm-hmm.
As in bros, zinaweza kudrive crazy. But you know also, practically addiction to sex and masturbation are almost the same. Because sele hujapata dem, una resort to yourself.
Same, yeah.
Una get to self-pollination.
Mi hata nikiwa na okay, anyway.
Wait, yeah.
So no.
Snitch.
You are about to say that you do your shit when the girl is still there.
Wewe ndio
Before she came. Anyway.
si ndio?
Wait, amjui your hack.
Inakuongezea ka an extra walai.
Aya, inakuongeza points kabla dem akuje 30 minutes or 1 hour. Hii ni nilikuwa sikianga hii story kitambo sana.
Juu kwanza
Sasa shida ina come, utakuwa unataka kumuona.
No, sikia 1 hour. Bust it ama 45 minutes ama 30. Bust it kwanza, maliza.
si ndio? Alafu mweke hiyo movie ya ufala ya Netflix mnajidanganya mna watch.
Piga ngashani ikuwa fresh. Akikuja ukipiga the first round bro, atafikiri round ya 4. Unapiga hadi 30 minutes.
Very fast.
Yeah.
Especially no, that's what I do, nigga.
That's what I heard. That's what I heard.
That's what I do.
Big shout out to Owen. Big shout out, big shout out, big shout out.
I never did shit like this.
Anyway,
Bro, actually
Yeah, it's
I
try it.
actually
wanted this episode to be kidogo educational since I'm the mother.
Yeah.
I just have to.
Like I tweeted.
Yeah, you're my mother.
So
I
Sasa
kuna
wanted it to be
unapanda kwa Joan ndio nini na uko hapa? Mbona unapanda? Why are you pandering to Joan, nigga?
Napanda nini? No, acha nikwambie kwa sababu no, for real, juu mimi nilikuwa nasikiza podcast as a listener.
Oh.
Oh, that other time, yeah.
As a listener, and I'm listening to what she's saying. Sisi ni wajinga, bro, kwa hii podcast.
hukusikia yetu ikiwa educational.
Fuck no. Hakuna kitu ya maana tunasemanga hapa. In fact, without Joanne, I don't think ungekuwa na
Ingekuwa mbaya.
Jal, yeah.
anything like educational
Aya,
Zi,
coming out of it.
sawa,
ni venye kwa
Speaking
tumalize.
nasema ile kitu ya ku level up.
on, no, as he was saying something important on. No, not
Just remember that in the last 10 minutes, you know.
Na no, mliniuliza swali sijajibu bado.
Hapana, last 10 zi. Gabu anakamata sahi, man. Tusimalize tuongeonge.
tuongee, nataka tu kuongea ongea.
Hapana, wewe unataka 69 ikuwe 69 minutes.
Mas in our first podcast of the year together, man.
Actually,
Wacha
Together,
yeah.
tuongee.
man. It's
Actually, by the way,
Yeah, and you were crying how you've missed us, so yeah, act
monumental though. Big shout out.
I did
accordingly. Yeah,
Ubwa huyu
not care about that shit.
you did, you did, you
jamaa uongea tu.
I did not care about that.
did. Yeah, you did, you did.
I did not. They are lying on my good name.
Yeah.
Ulikuwa unasema kitu, John.
Anyway, yeah, you guys were mentioning about you guys getting off and how you do it, like with what options you. And I mentioned lube, and all of you were like,
Luba unless msa anajifinga haga ama
no,
Nigga.
ule mse wa Uber.
no, I'm just about to touch on something important on lube. Sometimes I've seen niggas going off ranting and saying how this shorty was not wet,
Wow.
Hey.
was not wet enough, was not wet enough about like during the process of having sex.
You know it's your responsibility to get a girl wet. Yeah.
Do you know that if you're about to have sex with a shorty, it's your responsibility to get the girl off?
Exactly.
Yeah, bro, like
If the shorty is not wet, that means you're doing a shit job.
can I ask you a question?
Yeah, shoot.
So let's say the nigga does foreplay but haijaku excite at all, haijaku move at all.
Do it again.
Will the sex still be worth it? Like ama utaboeka tu juu uko like this nigga eats pussy so terribly, first of all.
Then that means I can't have sex with you.
Alafu makucha yake iko na, oh, vidole zake ziko na makucha.
Kill, fuck, I would never find myself in such a situation because why?
Mine are neat as hell.
Manicure boys, we up.
You see, hygiene plays such a big role in such things.
Hata mimi same.
That's why when he was saying he eats ass so confidently and you were jumping over up at tissue green, I was telling you guys,
Ah, nadinya wasichana wachafu, achana.
No, nilikuwa nauliza.
how the fuck would he find himself in bed with a
Chura wewe.
Niggas.
shorty and then the shorty is dirty and he still goes for her ass? And how the hell, how would he even reach that stage?
No.
Because I know you would never.
John, kitu I would never, but
Exactly.
Clean or not, we are not going to Sim 2.
kitu Owen alikuwa anasema, kitu tuliongea na Owen.
And it's okay. And that's okay.
That's why I reacted.
That's your preference.
Wait,
Not about hygiene.
Yeah. No, it's him.
so you would not do
It's him who's
No.
anal, you would not do anal at all, even if she wanted it. Why not?
I'm not doing it.
Why?
I
I'm not doing it.
Why?
It's just not my piece of cake. I'm not doing it.
Have you tried it though?
Cake. Anyway,
Wait, wait, no, guys.
Which is okay.
Kenye
Which is
I'm more of a
ulisema,
valid.
cookie guy.
si before Owen, before ufanye shit, kuna stuff mlisema inafanywa kwa nini? Na hiyo ya maji.
Ila. Oh yeah, douching.
Hey bro, unadush madem.
People don't know about that shit.
Zi, si mademo na kwani zi.
Wao wana mi sijui.
Mi nitakusaidia kunyoa fudhi kama ziko mob, but
Anyway, as I was saying, yeah.
Hey, episode ni messy.
Lube plays a big role in sexual intercourse because at some point during sex, you become dry.
Nitabip ka 5 hours.
Sometimes not even your own fault, sometimes not even the nigga's fault. It's just how your body is. You just become dry.
Sinasikia kuna
Sele mmesukumana for hours, mpaka mnachoka.
Yeah, you actually, but yeah, and
Mpaka mmesweat.
ukisikianga
exactly.
hapana zi.
dema anakuambia, "Babe, come for me." We jua amechoka, na pia either amechoka ama imeacha kuwa wet, ina bow.
I'm a choker. Sometimes it's drying up, and that's what I'm telling you guys. It's lube is such an important. See, I don't. Yeah, it
Especially watu ingia sim tu saa zingine.
plays a big role in sex because it helps smoothen it out. Because let's say you're going for round two, the shorty is not as much as yes, you're doing foreplay.
Round two ishakauka, kwani ni love?
Now you see such
Childish.
Kwani pia
Oh.
conversations. You see, now you might be thinking that maybe I'm the one who's not doing enough.
alinyonga kabla ya kuja.
Mi nitaanza kufeel insecure.
But sometimes it just happens. It just happens.
Kweli.
And lube plays such an important role. And you guys need to understand which type of lubes to go for.
Especially as you're getting older, guys.
Aya, mimi sijaitumia lube ama anything, lakini ngwati na watchingi naona kuna mafuta wanaipaka hivi, wanamwaga hivi
Mwili hazi work the same way. Hata mi by this the
And I'm here to tell you that oil-based lubes are not the best for your body, for shorty's
juu. I really want to use that shit. Hiyo ni ya kumwaga tu kwa
Water based.
body.
There's water based are the
haga, sioni?
Water-based and they're actually
good ones.
So there's a difference.
they're not expensive. They're Affordable.
It's 1200, bro, 1100 for the water-based.
Kuna ingine hata ya 300.
Kwani hamwezi make mademu wenyu wet?
Hey,
Kuna zingine za
Hey,
1200, so
300.
No, but the Durex one is, I think,
1200.
acha nunua
Wacha
1200.
That's an oil based.
nikuambie all the
That's an oil
No,
nastiest shit.
based.
water-based, like the strawberry water-based one.
There's now again, that's again now where that's another conversation we're supposed to be having.
1200 nanunua malaya. Ai.
As the shori's health,
Sorry.
your hygiene.
Oh no, wait, Joan, acha kwanza wajinga wamalize.
Oh,
See, Joan anasema kitu serious na nyoa na
Sawa,
mi niko hapa
dead.
sawa.
mmeisha,
Sawa,
John,
mmeisha.
si, endelea,
tumemaliza,
I
pole pole pole.
endelea.
know it's not even about me, it's about
No,
No,
something, yeah.
zi,
endelea, endelea.
Anyway, I'm telling you, yes, kuna water-based lubes, and then there's even the scented ones, and then non-scented ones, but all affect.
endelea, endelea. Na akinunua harufu sipendi. Ah, lube tunafaa kubuy pamoja, si ndio?
That's not your business. Wewe uko hapa kuna
No, si
What mimi
kudick.
mna discuss, like,
You,
sipendi harufu ya machungwa,
there's flavors.
if it's, you know,
so akibuy inanuka machungwa si
So you tell her, you say like you're not getting peach or like whatever. There's strawberry, there's
pushing peach, peach, peach.
Feeling peachy. Endelea.
but most of the times, these scented lubes affect the shori's pH.
Nunua maembe ni kula. Ah. You've gotta suffer for the game, baby.
So you have to.
It's all in the game. It's all in the game.
Let me tell you, the water ones, you won't feel shit, and there's unless the you know, like you'll enjoy it.
Nani atafeel shit, mimi ama?
You'll enjoy it.
Oh.
There's no ethanol or whatnot. It's water based, so you'll enjoy it more if you're.
So naweza mwagilia tu maji instead of lube. Lakini maji si ataparara ka shit.
But
Maji unadunga hapo, juice ya machungwa unaweka orange flavored.
you know, these niggas are out here to kill you, and I'm trying to educate you.
No, na joke, na joke, na joke, na joke. Hey, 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 hey.
This man wants nothing
Kwani
Sorry, sorry, sorry.
nice.
we are no longer making content?
Hey, kwani hatu joke?
And hey, comedy style imeisha.
Comedy style iliisha.
Sasa hapa niko
Oh. Ah, okay,
Comedy style.
educating these babes,
Haya, endelea,
oops, oops.
educating these babes. I'm just saying, yeah,
Joan.
Oh, educate, educate.
it's important for you guys to take care of the partner you're having. So make sure they understand, even if you're using lube. Mate, please, niggas, stop using saliva.
Kibz, umesikia, wacha kutema kikohozi kwa hiyo shit, bro.
Stop fucking using
Si mimi.
After
saliva during sex. That shit throws
But
hata ile tu
the shori's pH balance off completely. And that's when you find that matter.
zizi nakulanga fruits.
Na brush.
That matter. And so you still have bacteria in your mouth. And so it doesn't matter.
Come on.
Healthy bacteria.
Yeah, no.
Sorry.
Anyway.
Huh?
No.
We, wachana simu, wewe unajiweka safe.
this. Nako hapa na shake my head at John.
Unajiweka safe hapa kwa hii game.
Anyway, no, you need to, the person you're having sex with, you know, men are the biggest cause of, what's it called?
UTIs.
Yeah, UTIs, even this, the yeast infections, you guys are the biggest cause of it to shorties.
See it.
Oh, so dem si creamy, anatoa yeast. Zonda mkate hapo.
Umeenda huko unataka kubake. Nafikiria tuna mbamba.
Mind you, you're the one who's causing it.
Nafikiri ni mala.
See, but that's
If you're
Endelea, endelea, endelea.
zi, shout out to Gasheri.
not clean,
Gasheri ndo alikuwa kwanza zi Gasheri ndo
Wewe.
Hey, what do you mean?
zi
What the fuck do you mean, shout out?
sio context mnatumia. Gasheri ndo alikuwa kwanza kutweet.
Sawa, acha nikupee basi.
Hakuna dem ashai tweet ya shit. Yeye ndo alitweet wa kwanza ati mnadhani hao madem wana cream, kumbe ni yeast infection.
The yeast infection.
but it's
Hawa wanapika mkate.
Big shout out.
such an honest statement, because most of the time these shorties are doing everything right. Then you nigga, you're fucking this, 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 and who. Then you're
We are loyal
Ah,
I'm just
guys. Uko nje, uko nje.
unaongelelea kina nani hao? Si sisi. Mimi, si mimi.
saying things that throw off females' pH balance.
Yeah.
Oh.
You know, even your own sperm throws it off.
Kwani siwezi combine pH yako na dem mwingine alafu iform a super pH?
Y'all need to be educated, because what the fuck?
Pale
No, but I heard like yako ni acidic, yetu iko na base, yetu ni like hiyo alkaline.
hapo sasa umenipoteza chemistry nao nilifail ka shit.
Okay, anyway, yetu iko above 7, yao iko below
Ati?
Yeah, you guys need to go read.
7. So ukipiga hivyo, unajua acid na base kipatana ni maji.
You need to go back to school.
Okay.
Yeah.
Neutral. It's true. You have
Hiyo ni
Limit at 6.
So
your, as I'm saying, it's still possible for you because you're just from fucking.
hata mwalimu wangu wa chemistry yako inifunze ati.
Acidity ikiwa 6 ni water.
Kwani limit ni 14 ama?
Yeah.
Ah.
14 ni base kabisa.
14 ni base.
Na sasa kwani toothpaste ni base na lube ni
Ka toothpaste. Yeah.
Most it depends.
Water.
Sasa ni water based. So ndio
Water based.
Si ndio maana ni
maana
so ni
wote iko
That's
water based is the best one.
katikati.
why I'm telling you guys. It's encouraged for you guys to use
oh,
Yeah.
the water-based lubes because it's not gonna.
the water based lube.
Low chance they're gonna affect.
Tupe Durex shout out juu tuliona, niliona Durex super juzi
Big shout out to Durex. Kwanza kuna advertisement yao niliona.
I've never used them.
nilibuy na ilikuwa around hiyo bei nikazua, but kumbe ilikuwa water based, so shout out to Nyamita
But
But the
for
most of the times I use Durex maybe personally.
scented ones also affect the shories. I'm telling you guys, the scented ones also affect the shories.
Wewe unajua utumie yote.
Lazima ikuwe scented.
Nini. No, it doesn't. That's what I'm telling you. Durex provides the scented ones.
So it's sometimes it affects the shori's pH balance and whatnot.
Oh. Mi sitaki scented ones. Tunuke kama wanyama huko ndani. Let's smell like
Yeah, but why are you smelling though? Because the cooch has, okay, yeah, it does have its own scent.
Hey. Hey.
because sex has its own smell. Mnajua, like hata mkitoka kudinyana place, no wonder ile tweet ya ati mnakuwa na quickies before club, wacheni, mnakuja club mkinuka uvundo ama inaitwa nini?
Vundo ni smell.
Anyway, I feel like
Yeah.
Oh, mna uvundo ya
despite us having this 69 episode, you guys still know you still need to be educated more about what happens in the female body and whatnot.
Na sasa si basi
And yes, you have so much knowledge about it though. Like, you guys are not failing. I'm kiri kiujinga. You know, there's some people who think
zi. No.
Okay, enough of education.
stupidly.
Speaking of 69, don't you guys think that good 69 doesn't actually work because one of you will not concentrate?
Yeah, it's true.
The women will never consent.
No, before that, Owen, before that, twende kabisa.
Oh,
Sikia, so 69, unajua mimi na Owen tulikuwa na I didn't even know he had the same mentality as me.
tulifunzwa. Yeah.
The
But
Ooh, ni
thing
si ati
nice
is, we were asking ourselves, surely, tukiwa 69, mimi nitakuwa nimepiga plank, eh?
tulikuwa pamoja ati tuki napiga plank the whole time aje.
Napiga plank the whole time, ndo nikuweke hiyo stuff vizuri, mimi na pia nikule huku.
Hapana. Ndio maana inafaa
Kumbe ni dem anakuja juu.
Sikuwahi jua msee, sikuwahi jua.
Shit, big shout out.
Way.
Clap, clap.
Ah, we didn't know, bro.
Yeah, I never knew that.
As a man ukiwa juu.
Ain't no way. What?
Mi nilikuwa dhani mi ndo niko juu.
Ni wase kwani mmesomea wapi?
Bro, mi nilikuwa dhani mi ndo.
Honestly, because what?
No,
Bro,
Imagine me, see,
as a man ukitaka
walikuwa same high school.
as a
I think hizi
kuwa juu.
man.
mavitu hawakufunzwa huko.
Kabara, sorry, beep,
See.
No, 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 no. We don't
Kwani
beep, beep down.
do that much sex as you guys.
see.
We
Guys, no, let
No, but
don't do that much.
me tell you. I
that's the essence because it's more comfortable for both of you when the girl is on top.
have 69 only once pekee.
Mi sijai in my life.
Only once. Na nilikuwa juu bro, na nilikuwa fanya plank hiyo shit bro.
Top, top, top shit if you ask me.
Hiyo ni more exercise than nimefanya ka 4 years bro.
But
Bro,
Nilitoka mechi na sweat ka
bro,
niliweigh watu na unaenda gym siku hizi mtu wangu.
shit. Kumbe ni plank.
Kumbe ni plank unapiga every night mtu wangu.
No.
But I'm never though.
Dem ndo anafaa okay.
what? Yeah,
Okay.
Hebu tu explain nyinyi ndo mnavingi kitu sana, mtuambie.
In hapana. When I used to
Nyi watu wa 69.
Kitambo sana naelewa.
a fornicator.
engage in such stuff.
Before you bought your virginity back.
Yeah.
Unajua kitu unaweza nunua tena. So peana aiozi.
When I used to
Sika sabuni.
do all these bad manners things before I stopped in like niliachanga hiyo kitu by the way.
By the shout out.
So when you're nini, see now the girl is one who's on top.
Pussy.
Mm-hmm.
So unaekewa hiyo kitu hapa. Hapa hivi.
Nakakidrip kwa macho surely.
Ala, so, bro, acha nikwambie, doctors wameprove hiyo kitu ni harmless.
Bora ina nywele sawa. Bro, guys,
Sawa.
So yes, yako huko. But then for I realized if both of you are actually good at what you're doing, either of you or both of you will not keep doing it.
Yeah.
Juu huwezi focus hapa na huko down unapigwa wera crazy.
Bro, inakwanga dem always anaanzaga kumona alafu afanyi shit.
See it.
Akusako.
See it.
So yeah, like I was just saying, 69 haziwezi kuwa simultaneous.
Ana hata mtu guilty ako hapa hata hawezi sema kitu.
No, tunakuja kwako, tunakuja kwako. Nyamita, maliza experience yako.
I'm just saying it can't be simultaneous.
I'm not saying my experience has been good.
Like, yes, mko in that position, but wenyewe hamwezi ati saa nyote mna get pleasure at the same time unless one of you is lying.
Yeah.
And as a good lover, I'm not.
I'm a lie.
I know my brothers are gonna hate to hear this, but you always have to satisfy her first. Kama unataka arudi.
As it should be.
No, that's standard. That's standard.
As it fucking should be.
See, but a lot of niggas unajua Americans amedanganya wasi wengi.
Such a bastard though.
Ati lazima
Can
Yeah.
ukue alpha even during sex.
you go to school?
My brother, no. No wonder bibi yako anakulwa na mtu mwingine msee. Watch your shit, like make her feel happy first and then your needs will always come.
Go back to school. A happy wife is a happy home. I'm just saying.
Hata demu wako asipoweza kukufanyia vizuri, unaweza nyonga. Weka hiyo kitu ya kibz ya lotion, mafuta.
Ami hata sikuwaambia sasa.
Ya kupika na rangi.
Lotion to mix it.
Haya, wacha niwamalizie kitambo vile nilikuwa nafanya. Kitambo sana.
Yeah.
Ulikuwa unaweka foundation kwanza ya no, kitambo sana.
2 days ago.
Foundation.
Unaweka foundation kwanza ya solid. Unajua vile ukijenga nyumba unaweka foundation.
Yeah.
Unaweka kwanza ya solid lightly. Mkono wako iko na solid.
Mm-hmm.
Ile nyadi ukiweka maji unaweza droplet ina float, unaelewa? So ukishapiga hivyo unachukua lotion,
Bro, imejari na umeivia.
Eh.
so ushapiga foundation, sio?
Mm-hmm.
So unachukua lotion, unakapiga piga hivi uone kakia, unajua ile karibu itoke, ile karibu itoke, unaitoa kidogo afu una pat pat.
But that's it, naingia part ya kunyonga alafu ndio saa tukaribia kufunga.
Sawa, unaipat pat, una pat pat hivi hapa juu chini hadi iko ile unaona iko na circle circle.
Mm-hmm.
So unajua bezo kasaresh una pat.
Yaani lazima ufanyie yote.
Buda, acha nikwambie, ukishapata the right video, so unajua una spending ka 30 minutes kunyonga, lakini 1 minute pekee ndio inatumika kunyonga.
By the way, juu unajua unanyongaga na video ka 10 tu.
Juu unachaguanga for like 29 minutes.
By the way, acha nikuexplainie thought
Mm-hmm.
Type yako.
process ya boy kunyonga.
Owen, wewe unajua hii kitu, mwambie.
Haya.
Go off, bro.
How do you know yeye ndo anajua?
Ali ni show. Washow bro.
Why are y'all having these conversations, please? It's so weird.
Waambie. Aya, go off.
Haya, acha ni crack hadi.
Haya.
Hata maji uteme.
So umekaa tu hivi.
Mm-hmm.
Actually, acha mi niwatolee experiences zangu juu, but naanza internship yangu I think Wednesday.
See it.
Internship ya kunyonga.
Zi internship ya wera.
Big shout out to yeah, big shout
Oh.
Zi internship ya wera sinaanza around Wednesday, so the last 3 weeks nimekuwa na a lot of free time, a lot of fucking free time.
out.
Mm-hmm.
Juu dem wangu asomea exam, so hata ananilenga asema ati I come kusomea kwetu hata concentrate, but okay, so haya.
Mm-hmm.
Unajua venye hiyo thought process ya kunyonga, una watch tu series mtaa. Kwa mtaa tu una watch Daredevil ya Netflix ama Sugar. Watchini Daredevil ama Sugar, guys.
Mm-hmm.
Alafu umeboeka tu hivi.
Msana anawapea tips ya kunyonga. Mm-hmm.
Alafu unajua hiyo thought inakujanga kwa kichwa chako kwanza ati ama nipande upstairs ninyonge kiasi.
Ama unapitia Twitter unaona.
Alafu unajiambiaga zizi zizi zizi. Kwani mimi ni mnyama ati lazima ninyonge kila siku?
Mm-hmm.
Alafu unajiambia unajua nini? Kwani nitaua mtu? Acha tu nipande upstairs nione kitu itafanyika. So si umepanda upstairs.
Hey man.
Ushaeka simu yako.
He's just snitching on himself. Huh?
Kama kuna wenye wanatumia Telegram ama X videos, whichever medium unatumia.
Whichever media.
Mm-hmm.
Si unafunguaga app kwanza.
Mm-hmm.
Aya, mimi personally nikifungua X videos, the first thing I do na change location.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naenda hapo juu hiyo logo ya settings, naweka USA.
USA.
Mm-hmm.
Niendete mambo yangu juu USA. Wasi wa USA ni kama wamechizi kama mimi, so sinaona hivi kwanza na scroll hiyo homepage naona hii ndio nilinat nayo jana.
Ni wanasti ka wewe.
Unajua nitumie hizo suggestions kukuletea kitu ya the next day. Niko like, this is not the same me. Wacha tu nitafute kitu mpya.
Kweli.
So una search jina ya dem kwanza.
Yako.
Me, my favorite porn star personally ni, and I hate to oh no, it's actually a black woman, Kiranoa.
Mi wangu sahi si black. Aya, wacha niseme tu wangu tumalize, uendelee. Wangu anaitwa Valerie K.
Oh, najua Valerie K.
Big shout out. Bro, huyo dem amenibeba for the last 3 weeks, bro.
Unajua Valerie K.
Amenibeba hivi peke yake. Hata shaka kwani wewe ni Batista? Amenibeba nikaa nataka kunipiga Batista bomb. Anyways, endelea.
Nyamita, uko na
Wewe acha nikupe Mora ya Mills. Hiyo tuliacha ni amateur sahi.
acha tupe Azizi, acha tupe Nyamita, a white woman, Kali Grey.
Sawa.
Juu anapenda, juu nikao unapenda mademo kwa fudhi.
Pog, yeye ni Pog. Yeah.
So Kali, si ulikuwa unawatetea, acha tukupe mwenye ukuwa nayo, anaitwa Kali Grey.
Yako nao mob, yeah. Ah, sawa.
So si nitaingia hivi kwa app nione kwa hiyo homepage hawajaniwekea video zangu favorite.
Endelea.
So nitaingia ni search Kiranoa.
Your type hakuna.
Nione Kiranoa video yake hapo, nita click ya kwanza. But unajua the whole time ukinyonga, guys, I'm about to be very graphic. Kama uko na mzazi wako ukisikiza hii, Wesley forward.
Stop it.
So unajua, but ukinyonga like aya, simple mechanism, unless unatumianga lapi, of which star advice utumie lapi. Juu ukianza kunyonga na lapi, guys, there's no going back.
It's the end. Anatoshana na wewe bana.
Utakuwa addict for real.
Yeah.
Aya, so si unashikilia shit yako, una scroll tu mavida. Unafika hivi kwanza unawatchingi hiyo movie kwanza uone haya. Head anapeana si fiti. Alafu unapata thumbnail better. Juu unatumianga thumbnails kuona vida gani.
So unaonaga ina play ka YouTube, ina play kukuonyesha parts noma noma.
But sasa mi huanza naanzaga as a patriotic black man, because you know me, I love black, but najipata kwa video ya mzungu. Juu unajua wazungu like what, sawa.
Ay ay ay, bia tu acha nisiongee sana.
So si unaanzaga kunyonga alafu uko like zizi shit, I slap. Una move on to another video. So hiyo process ya kunyonga, the first 10 videos umenyonga nazo kiasi, but nothing really may happen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tu umeji-excite.
Mm-hmm.
Ndio by the time upate the perfect video,
29th minute.
actually juu kunyonga roughly inachukuanga 30 minutes, nao ni kiasi. Ukiwa older, ukiwa high school ulikuwa unanyonga hata dakika 10, unafaa ndo tu mode fulani huo.
Ai, ndio usishikwe.
Done.
Na unakumbuka high school kuambia Kabarak form 4 pekee ndio ulikuwa kubaliwa kunyonga, unless hiyo ni cube yangu.
Si kuna watu mimi nakwambia the next week kuna jamaa alitoboa shimo kwa mattress yake.
Nyamita ametuambia tuwaswane kadi mattress juu yao.
Alafu ati mattress huyo alitoboa mattress
Unaweka mattress cowgirl.
huyu jamaa alitoboa mattress alafu anapaka lotion kwa walls. Anapiga hiyo siet kana nonsense.
Mnakongaje? You guys have gone through the most.
Bro, si nilikuwa na kushow high school wasol kawaida umechora dem kwa choo hadi mnamname. Sasa kila msana anakuja na jina yake.
Wale mne wenyewe alikuwa anaitwa nani?
So kila mtu anakuwa anakuja na jina yake.
Wewe ulimuita aje?
Unaweza kama unamwita Tatiana, wewe kama umwite Joan, wewe kama umwite nini.
So yako ilikuwa Tatiana na Joan na nini?
Nao au mademu walikuwa wamechorwa kwa choo walikuwa warembo.
Siet.
But John,
Huyo artist ni nani?
Yeah, horny.
Anaweza nichorea kwa room yangu.
naweza kuuliza swali, of which I think ushaifikiria shit before, but do you think random niggas have ever masturbated to you?
Yeah.
Like,
Definitely, I'm hot.
But do you feel like it's a good thing?
yeah.
It's a
I don't give two shits about it.
No, what are your general
Disgusts you, right?
does about it.
feelings about it? Like, because we had Sheena on na tuliongelea, I think, a bit the last episode, akisema hiyo shit, like hadi
Akasema apendi, adai.
As long as I
ana feel uncomfortable saa zingine kupost fit pictures.
have no feelings towards it, as long as you don't tell me you've done it. I don't give two shits about it.
So yeah, jibambe tu.
Not if you want. Mm. It's like finding a photo of Rihanna and masturbating to it. It's like,
But Rihanna, I feel like she likes it though.
Fuck is a Rocky bastard.
But at least it's a black guy.
no, yeah. Anyway, I'm just saying, there's nothing.
Drake.
My feelings towards it would never change anything. The moment you cross the boundary and start hitting me up and telling me, oh my God, I had such a good night, think about you. That's weird.
Eh.
That's weird.
Hey, yo. P for pause.
Aya, acha niulize swali.
Pushing P.
Aya, kuna mse hapa. Aya, acha ni swali general.
Yeah. I'm saying, like, enjoy your nut, bro.
Mshai nut kwa video call ukiongelesha mse na pia ana winki, so it's both of you.
Jibambe.
Mshai? Mi nshai kwa Zoom,
Mi nilikuwa peke yangu tu.
kwa lapi actually, so ilikuwa hey. So ushai, wewe ushai?
Lakini alinidea, sikudea, aliniambia nifanye.
Nyamito, ushai, like ushai nyonga na dem kwa video call au shit kayo?
Oh.
Ushai?
Oh.
Wewe ushai pia, Joan?
Yeah.
What?
Kwanza alikuwa majuu hiyo time.
Ushai, like,
I don't masturbate. I'm sorry. I have
wait, what?
You've never, have you ever? By the way, tuko in your case sasa mbaya sana. Kila mtu kwa swali yako.
Hey.
Haya, ushawahi, nishamaliza yangu.
Wait, you've never?
dick is always available.
See it. No, come on, stop it.
Sasa bwana, eh.
Sema
Anything I want.
So what if the dick isn't satisfying?
Yeah, you have to eat me out. So
eh.
Have to.
Wait, so you've, wait, you,
So
they
yes.
unaniforce.
always want to.
Yeah, there is,
So
So unashika kichwa kisogo, unashika kisogo unanirusha huko.
no, they want to.
Sawa, sidai. Oh, big shout
Hiyo ni flex.
Come.
Wait, so you mean you've never, like, have you ever tried na hukupenda ama like
out. Ushai
Yeah, it was.
try kakataa?
choma choma choma?
Yeah, anyway, no, not trying, but I don't want to say, not phone sex but per se, but it was
Ooh, phone sex.
an interesting conversation, and then yes, actually, it was a call, and then I was like, I miss you, and then I was like, I want you to do this, and then he talked me through the nut.
Ama mlikuwa mnatextiana, "Hey baby, are you touching yourself?"
So yeah,
So ushai
I've been talked through a nut through the phone, so yeah, it worked.
So what are you doing when you are, because since it was to the phone?
ilikubamba?
Hiyo ni my favorite.
Clearly touching myself. Yeah, but I'm telling you, I've never just must ati nimeenda tu nimekaa najisikia
Ooh. Hiyo ni my favorite thing ya kufanya ka nimejamiwa.
si ati nimeenda tu mahali nikaka.
Kunyonga.
Zi kufanya huyo dem anyonge. Like unajua ile like convo ile zi
Umejam tu kidogo hivi ushanyonga mbaya.
unajua ile like kwa convo, like unaona ni kama ameanza saa kuingia box tena, so unapeleka convo sexual mbio ka shit before akili yake ikuwe na time ya kusema, "No, this is a mistake, I shouldn't be talking to him again." So
Bro.
wait, Joan, uko, like, so you've never, so unapewa madem
I've never had
So hujailalia towel ukisema hii nayo leo ni mbaya.
false advice?
Naona unaweka towel kwa kitanda.
Kids.
Anasema wa leo. Leo.
Oh, please, hii
Leo.
He's trying to fulfill mental fantasy yake through the podcast.
episode it was sex education.
Hapa sinaonanga dem akipost towel iko na kwa
Ati leo ni mbaya.
Actually, my favorite streak Snapchats ni za mademu wakitumia hizo shit, wanakanga tena wanapost hiyo shit,
bed, najua ni mbaya. Wanaweka towel kwa bed.
Nah, y'all, I'm
wanasema
So you've never.
telling you guys, generally, the most I have done is just that phone conversation, and yeah.
leo ni kazi. Hujai kuwa na, so do you watch porn?
I have never, no.
Oh my God.
Have you ever watched porn?
Yes, I have.
Who's your favorite porn star?
Sasa yeye atajua
I don't know their name.
Oh, hawezi jua.
Mora Mills.
I don't know.
Oh, hey.
Hajasema, hajasema.
Oh.
Hey, sir, no. I'm saying, yes, I have.
Have you ever watched porn with your partner though? See it.
Ooh, mlitumia sasa watu white ama black?
Na ilikuwa namna gani?
So not.
Not my God.
Well, yeah, not him. It's not him. But so with
Congratulations.
Congratulations.
my current partner, no. But I have found myself in a situation where we watched porn together, not for anything else, but just like show me your favorite porn artist, like that. Show me which scene bombarded you the most.
Oh. Oh.
You know, just to learn.
Mi ntamuonyesha atanijamia juu ni so different from venye yeye anakaa.
Or,
How she looks.
but you know that's interesting. But I know for sure I'm gonna do it this year. I know.
Ah, big shout out, big shout out.
Shout out to you. Shout out, shout out.
Shout out
Today he's boiling.
Big shout out.
to you for trying new things. Do kitu lazima uweke excitement.
Yeah, I like exploring new things, but I'm just saying, porn has never been my, like, masturbating has never been my cup of tea.
Yeah.
Like, I've never found myself in a situation. I had sex later on and I was already of age, like, yeah, I was already old enough.
Ukiwa mzee.
Now, I didn't have the experience, so I never found myself exploring. I never found myself having
Sasa kina Nyamita walianza 2011.
Mi nililose virginity yangu class 7.
the need to.
Unajua nimesema 2011 wasee watadhani mi ni mzee ka Carlton. Please guys, 2011 nilikuwa class 7. Carlton bro alienda hadi Sepetuka.
Huko ni wapi?
Jamaa aliona kina Matrax wakiwa kama ma nini, ma underground.
Aliona
Akiwa tu
mejja kama amekonda.
Yeah, so imagine.
kama aliona Mejja kama ni mtoi bado. Akiwa na afro.
Yeah, so I never had that experience of wanting to masturbate all the fucking time.
So like ukiboekanga unafanya nini? Unajua a lot of niggas tukiboeka.
Kwa hiyo ukiboeka una masturbate.
Kwani si unaboekanga tu uko hivi uko like, hey, ama ni nyonge. Ama oops, that's just me.
Oops. It could be, but
That's just you.
Hey, hata room yote iniangalie, kweli.
Lakini hao
Hakuna hata mtu kumake contact.
kina Jason na Morris hawakunywangi pombe, kumaanisha kenye wengine nao wanapiga paka yani inawabetray, inasema leo umetuua tuamki, tumesare.
Ah, na nyonge.
Wananyonga hadi wanajiita babe.
Ana clench mattress na bedsheet pamoja.
Juu walisema wase wapendi kukunywa, maboy rather, wenye wapendi, wenye wakunywangi, the womanizers.
Drug yao cashier.
Alafu angalia just tu.
Si hata ule Justo, si unajua ule jamaa wetu pia. Ule wa
Oh! Na nakam. Pause.
yeah. Anyway,
Yo, my guys, tuingie the last 5 minutes, alafu last 5
The last 5 minutes.
to my wild, I hope we've educated you guys just a little bit, not so
minutes tufunge.
Yeah.
much, but I feel like we should have another topic.
Yeah.
No. This one, I think
Ilikuwa ni
This was for fun. This was
we need that.
kujibamba tu.
fun.
No, we need that episode for you and the girls though. Ndio muambie more of this shit.
Yeah, for such topics.
Juu watu wanaume hawajui huku nje.
For such topics, yeah.
Juu unajua maboy kwanza wakiona episode ati wewe Kariwa huu, shout out to Mushai.
My sweet, sweet girls.
Big shout out, big shout out, big shout out.
Everyone I'll be calling here definitely is my friend and someone I can have open conversations with about all this.
Hiyo day actually hiyo ni ya Joan episode completely.
Si mimi nitakaa fan.
Si tutakuwa huko nje.
Mi ndaisikiza Monday.
Mimi nitakaa hapa ndani. No, mimi nitakaa hapa.
Mi nitakuwa huko kwa stu.
Nikikuja hapa naweza kuwa na so much to say. Unajua vile nikisikiza podcast mimi kutamani kuongea kwa hiyo kwa AirPods, niko hapo nasikiza
Like,
Umesikia tu moja sasa surely.
nasema shut up. Zile zote zenye sikwange mimi husikiza.
Oh.
but now we thank God for Joan Melly because she brings everyone together as a mother.
No, you actually do though.
Hapo my guys, tunaenda kuwa na live show.
Ni venye tu saa kila time na try ku
Msiogope.
Live show February.
uplift Joan, wasadhani
February tuambie
Around Valentine's we're doing a live show,
na diss mtu mwingine.
yeah.
serious live show.
Oh yeah, so unnecessary.
Big shout out, big shout out to the live show.
Like, we just can't exist.
We want a lot of people, single people wakam ndo wapata watu.
Yeah, kama uko single kuja, utapata mtu.
Single? Yeah. If you're single,
Kama wewe cheat kuja.
Haya,
if you have a fat ass, come.
kuja.
Big titties, small titties,
Kuja. Kuja.
small ass.
If you're my man, come.
Yake
Yeah.
hapo nitakata hapo.
If you're Joan's man, come. Pause.
Yeah.
Come.
Yes sir!
You guys, I keep telling you, Nyamita is obsessed with my boyfriend and I need him to stop.
My
I need him to
Acha nikwambie, hadi
guy!
stop.
nikionanga na watch story zangu Snapchat na feel like your connection, like yo, this nigga, like,
That's my guy!
He's such a sweetheart.
Just
I miss him so
That's
shut up.
much. I might say, I'll kill that shit.
my guy! Okay, sorry, fuck.
we stop it. We una suck dick yake sana. Achia
Get off his dick, nigga.
That's my guy.
wenye hiyo kazi wafanye hiyo kazi.
Get off his dick.
Get off his dick.
That's my guy!
But labda ako na bond tu, wezi jua.
Wale watu wasikize hii podcast na wazazi wao, hii episode
Man.
Please, usisikize na mzazi
msisikie na mzazi yako.
Ndio, so unawambia selemeisha.
wako hii shit.
Exactly what I had in my mind.
Sisi atajamiwa mtaa.
But I was just telling you guys that Joanne's boyfriend loves me as equally.
Like, please.
Because when me and Joanna are out and he's not, he's always like, tell Nyamita not to cheat. So, you know,
Yeah, he even called you a cheater when I said you've said hi to him.
Unaambiwa wewe si cheat. Unajua umeniharibia shit zangu ngapi ukiimply me cheat.
I really could care less because you're a cheater. I'm just giving these women to, I just want them to know better.
Ay.
Anyway, this a big shout out to my man
No, I used to.
Uliacha last week.
for making sure I'm always gosh, I'm
Zi.
Yeah, always.
choming,
Sema, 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 sema.
Sema.
satisfied in bed.
Woo!
Big shout out, big shout out.
Bro, satisfy your girl kwa kitanda ama atakuwa anajiita our girlfriend weekends, please.
Yeah.
Please.
Yeah, that's my man. Anyway, he does a good job.
Basi amewakula haga bro. Nadhani to sita sak nigga nitafanya kila kitu man.
As I keep saying,
Yeah,
Do you
Una
if a man
wild
get a bit too open.
loves you,
Dead this
Aya, sorry.
he's gonna eat every part of your body.
shit right now. Follow us on Twitter at The Sandwich Pod 1. Follow us on Instagram at
Is this pombe?
No, wait, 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 wait.
The Sandwich Podcast.
Guys, Na show nimekuwa nikiwatch Sugar.
Eat every part of your girl's body.
Something I want to emphasize a lot, hata tukiongea hii story yote. If you're dealing with multiple random partners, mi hatuwezi kujudge huku because same lifestyle, tuko young
Jibambe, yeah.
Yeah, you have the same lifestyle with Owen and Kibz.
si wote. Just use protection, please.
Not me. Please.
And please make sure you get tested regularly.
Because
Yeah.
You have to.
This, yes, please do.
yeah, test, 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 test,
Yeah, please fucking do. What the hell?
Please make sure you get
test.
Please
tested.
Yeah, test, test.
make sure you get tested regularly because
Make sure you get tested.
Yeah, test, test, test.
bitches be crazy.
Msiogope. Msiogope.
Bitches be crazy out here and we're not trying to catch anything.
Yeah, sure. Sure.
Because no, I don't know if you've ever said this story on the podcast, but one of our homies, aya,
And I swear, don't listen to this man, please.
Yeah.
tulikuwa tumeenda bash fulani kitambo around 2017 actually, 2017 ya ukweli.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi nilikuwa bado Kisumu.
Tulikuwa na Kibz, mimi, Kibz.
Ai.
Miss kwa.
Naming everyone.
Wao kwa mimi, Kibz,
Thank God.
Mm-hmm.
Otwani na one of our niggas.
Mm-hmm.
Pause. One of our homies.
Mm-hmm.
So si tumeenda hiyo bash. Bash ilikuwa imeboa, ilikuwa hizi keja za Kilimani kitambo before ikuwe constructed, but unajua like hizo times Airbnb
Kilimani huko ndani,
Mm-hmm.
haikuwa that notorious, so like ulikuwa unaweza kushika hata hawaija malizwa malizwa vile, but it was a very big compound.
Yeah. Mm-hmm.
So si one of our boys aliona manzi fulani ako idha yake akaenda naye hivyo. Host wa bash akakama akauliza, tushaisema?
Tushaisema history hata.
Acha niseme tena ndio atumie protection. Akakama akauliza, nani ako wapi? Kamsho, so unajua ile venye maboy mnachocha boy wenyewe akipata dem. Ati ameenda hata ako huko ako na huyo dem ni nini?
Mm-hmm.
Msa akaanza kutenza ati shit ako na nani? Tukarepeat hiyo jina. Msa akasema guys, huyo dem she has the bag na nikana peananga on purpose. So msa ako wapi sahi twende tumuokoe bro. So tumeskata kwa hao yenye ina stima mse, usiku tunaenda tukiingia random rooms kusaka huyo mse. Tukampata tu uzuri akimake out.
Ah.
Tukamtoa huko mbio bro, hadi tulikuwa tushaita Uber.
Mm-hmm.
Tunapanda hivi Uber. Msa anaanza kujamia ati mbona mlinitoa huko na nilikuwa unajua alikuwa magic, akamwambia wewe bro,
Tukamwambia wewe nyamaza first.
Mm-hmm.
ulikuwa upate ukimwi. Hata unajua lazima ukuwe blunt time guys, huwezi mshoti.
Tulimwambia relax.
Ulikuwa msho bro, ulikuwa upate AIDS sahi.
Salafu sasa tukamuuliza, ni aje?
Sasa tunamuuliza ulifika wapi no?
At what point did you reach?
Bro, hadi msee wa Uber ako interested kwa convo, like anasikiza tu.
Aya tukamuuliza so ulifika wapi other than kumunju, uligo any further? Si hata kumunju, hata tukisema ulifika wapi kwake? Juu tulipata kama tunaongea naye.
Ulifika wapi?
Mm-hmm.
Sema maze nilimunju tu.
Oh, bro, hadi msee wa Uber aliachana na steering, hadi anashika kichwa hadi ya.
Hadi Msauba akasema Hadi Msauba amejam. Tukasema buda. So guys, please make sure you strap up.
Please tumieni protection
Kama uko na multiple partners, hatukujudge.
Exactly what I'm saying.
man. Hatukujudge, tunaelewa venye kuko.
Wewe fanya mambo yako, hiyo ni mambo yako, but please strap up juu unachunga. Be your brothers or sisters keeper maze.
Man, like please, like if you can be responsible, please, because
Please.
That's why we're saying we're gonna have a
Yule anakupenda
always assume the other
sex.
unanipea.
person does not care about themselves.
Yeah, Nairobi. Nani aliimba hiyo wimbo ya Nairobi?
Bensoul.
Yes,
Big shout out to
No, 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 no. Bashara to
our good friend
Benso.
Bensoul.
Bensoul. Yeah, please, you guys have to take care. You know, you guys have to take care of yourselves. Have safe sex, please.
Safe sex, please guys. Najua ina bo, but
As much as yeah, you just have to take care of yourself because it's not like it's not something real.
unless mkuwe kaa sisi watu tuko na one partner.
Besides having AIDS, besides catching the pregnancies,
Toto
Health.
for your own health, you guys have to take care of yourselves regardless.
Yeah.
And yes,
Buddha, happy zaishi. Happy zinakaa na wewe forever.
it's never gonna end. And all the other STDs, STIs are always gonna be present. So you guys need to take care of yourselves, strap up,
Please, please, please guys.
and have fun. We're out.
Msitupe maugonjwa. Au msipe kina Nyamita na Kibz maugonjwa, please.
We're out.
Mi hata sikulangi matea.
Tumalize hii kitu sasa. Cheers.
Sawa, but guys, Instagram tutatupata The Sandwich Podcast, Twitter ni The Sandwich Pod 1, YouTube ni
Have a good week.
Handles, individual handles pia.
Sandwich Podcast KE. Mimi mtanipata in your girlfriend's DMs ama pia mtanipata at Tonio Kibz.
Mind Joan Melly on all social platforms. Mama Lashes if you want anything you want.
Pipe the Don Juan on Twitter, the Bad Boy Owen on Instagram.
Big bang.
My Twitter is, you know, P.
P.
Push and P.
P.
You're pushing P.
My Instagram is Judge Nyamita, so yeah.
Yeah. So guys,
Cheers, guys. Thank you so, so much.
Catch you guys later. Adios, muchachos, mis amigos.
thank you for listening. This is live show coming soon. Guys, please, please,
Around February, around
February.
please.
mid February.
Karibu na Valentine's mjue.
Yeah.
Mimi ninge advise mkae tu rada ka shit as hell. Juu details zinaanza kutokea soon, so wewe ushaanza kuwatch.
We should be announcing very soon. Yeah. So, cheers.
Turus.
Flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.